Thank you very much. I'm so happy to be back. In the name of the Lord.
Asante sana. Nina furaha sana kurudi katika jina la Bwana.
Just a little hoarse to start. But Lord lets me get in second gear after a while.
Kidogo nimepwelewa na sauti kwanza kabisa, lakini Bwana hunijalia kuingia kwenye gia ya pili baada ya kitambo kidogo.
So I've been speaking much this week at the meeting, and there've been a lot of questions to be answered, and then go out of the building hot, and I have no bad cold, and I never felt any better in my life.
Kwa hiyo nimekuwa nikizungumza sana juma hili mkutanoni. Pia kumekuwako na maswali mengi sana ya kujibiwa. Kisha ukitoka nje ya jengo joto, nalo sina homa mbaya, wala kamwe sijajisikia mzima zaidi maishani mwangu.
So I just feel fine, but my throat just overtaxed, and it'll be all right.
Kwa hiyo ninajisikia vizuri tu, ila koo langu limechoka tu, nalo litakuwa sawa.
So I want to thank each and every one of you for all that you have done.
Kwa hiyo ninataka kumshukuru kila mmoja wenu kwa yote ambayo mmefanya.
I tried to find, as I drove up a few minutes ago, Billy and some of them was on the outside, trying to find the little family that had come down and got broke and couldn't go back.
Nilijaribu kutafuta wakati nikiendesha kuja huku dakika chache zilizopita, Bili na baadhi yao walikuwa nje wakijaribu kutafuta maskini ile familia iliyokuwa imeshuka huku na ikafilisika wala haingeweza kurudi. Endapo wangali humu jengoni, ningependa kidogo wangeinua mkono wao ama kitu fulani.
They're still in the building. I wish something would hold up their hand or something. I wanted something on that myself.
Nilitaka kitu fulani juu ya hilo mimi mwenyewe.
And so the little family that from Michigan or somewhere that run out of gasoline or something or money.
Na kwa hiyo maskini hiyo familia inayotoka Michigan ama mahali fulani iliyoishiwa na petroli ama kitu fulani au pesa.
If they're still here in the town, if you see them after the meeting, pass them by my house.
Kama mngali hapa mjini, mkiwaona baada ya mkutano, wapitisheni nyumbani kwangu.
I want something in that.
Mnaona, ninataka kitu fulani katika hilo.
That's what we're here for, to give a helping hand.
Hiyo ndiyo sababu ya sisi kuwa hapa, ni kumsaidia yeyote tuwezaye.
Anybody we can. So now,
Kwa hiyo sasa, Bwana Yesu atubariki, ndilo ombi letu.
Lord Jesus blesses us, my prayer. Now, this has been an unusual week, and we've had some unusual things.
Sasa hili limekuwa ni juma lisilo la kawaida, nasi tumekuwa na mambo yasiyo ya kawaida.
But I'll say that I have never seen a time that the Holy Spirit ever moved any freer than it has this week in this service.
Ila nitasema kwamba sijawahi kuona wakati ambapo Roho Mtakatifu alipata kutenda kazi kwa uhuru kuliko jinsi alivyofanya juma hili
Been just perfectly wonderful.
kwenye ibada. Imekuwa ni ajabu sana kwangu.
And at nighttime when I go in, sometimes it's 1 o'clock in the morning before I can go to sleep.
Basi usiku ninapoingia, wakati mwingine ni saa 7 usiku kabla sijaweza kulala.
I just rejoice in the thoughts of the Lord Jesus being so good to us.
Ninashangilia tu katika mawazo ya Bwana Yesu kuwa mwema sana kwetu.
And now,
Na sasa mimi,
any of you people that's around here in the city or neighborhooding around that doesn't have a home yet, church home, you're welcome here to come anytime and make this your home.
yeyote wenu watu mlio karibu na hapa mjini ama mlio majirani huku, msio na nyumbani bado, kanisa la nyumbani, mmekaribishwa hapa kuja wakati wowote na kulifanya hili nyumbani kwenu.
Remember, we don't have no membership here, just fellowship for all.
Kumbukeni, hatuna wanachama hapa, ni ushirika tu kwa wote. Hatuna, kama Howard Cadle alivyozoea kusema, hatuna sheria ila upendo, hatuna kanuni ya imani ila Kristo, hatuna kitabu ila Biblia.
Don't have, as Howard Cadle used to say, no law but love, no creed but Christ, no book but the Bible. And so you're always welcome at this little tabernacle, which we're expecting, if the Lord willing, soon as we can, to build a better church, more substantial place, not too big, for we believe Jesus is coming soon.
Na kwa hiyo siku zote mmekaribishwa kwenye maskani hii ndogo ambayo tunatarajia Bwana akipenda mara tuwezapo kujenga kanisa bora zaidi, mahali pakubwa zaidi, sio pakubwa sana, kwa kuwa tunaamini Yesu yuaja karibuni, wala hatutaki kitu cha gharama kubwa sana.
And we don't want no too elaborate thing. We just want something this is about to fall in.
Tunataka tu kitu fulani. Hili liko karibu kuporomoka, limetumikia kusudi lake, nasi tunashukuru sana kwa ajili yake.
It served its purpose, and we're very thankful for it.
Kamwe sitasahau papa hapa ambapo mimbara hii imesimama sasa, yapata miaka 20 na kitu iliyopita, nilipiga magoti kwenye kidimbwi cha kale, huku magugu farasi yakiwa juu ya kichwa changu.
Never forget by where this pulpit stands now. About 20-something years ago, I knelt in an old pond and horse weeds over my head, and the Lord said, build your church here.
Ndipo Bwana akasema, jenga kanisa lako hapa, kwenye ploti ndogo ambayo tulienda kwa Ingram na kuipata kwa dola 160 kama tungepajaza.
On a little lot that we went to the Ingram and got it for $160 if we'd fill it up. This was the ice pond where we all skated.
Hiki kilikuwa ni kidimbwi cha barafu ambapo sisi sote tulitelezea. Ndugu J.
Brother Jess Spencer ought to remember this was a pond in here.
Spencer anapaswa kukumbuka hapa palikuwa ni kidimbwi hapa ndani, yeye na dada Spencer.
Him and Sister Spencer, I guess you remember. They used to bring the teams up and drive way around this way to get into the pond.
Nadhani mnakumbuka. Walikuwa wakileta farasi wanaokokota magari huku na kuwazungusha huku wasije wakatumbukia kwenye hicho kidimbwi. Nilikuwa mvulana mdogo hapa kwenye shule ya Ingramville.
I was a little boy over here at Ingramville School. This was a pond.
Hiki kilikuwa ni kidimbwi.
Yeah, here in ice skating and play shinny and everything else on the pond.
Tunatoka hapa nje na kuteleza kwa barafu na kucheza hoki ya watoto na chochote kile kwenye hicho kidimbwi.
Brother Mike, you remember when this was a pond? Yes, sir.
Ndugu Mike, unakumbuka wakati hiki kilipokuwa ni kidimbwi?
Brother Roy back there?
Naam bwana. Ndugu Roy huko nyuma.
And now where the pond stood, we just got part of it left, and that's right behind here.
Na sasa mahali hicho kidimbwi kiliposimama, tuna sehemu yake tu iliyosalia iliyo moja kwa moja hapa nyuma.
That's where we baptize the people into the water for remissions of their sins.
Hapo ndipo tunapowabatizia watu majini kwa ondoleo la dhambi yao.
Now, this, you know, when you bring questions down and where you've got something that you want to present, and it's a problem because you got a mixed audience.
Na sasa hii, mnajua, unapoyaleta maswali huku na ambapo una kitu unachotaka kuwasilisha, na ni shida kwa sababu una kundi lililochanganyikana.
Watu wamefundishwa njia moja au nyingine.
People have been taught one way or the other. But when you can explain the thing, even contrary to what they've been taught, and the sweetness of their spirit go back, that's godly to me.
Lakini wakati unapoweza kulielezea hilo jambo, hata kinyume na yale wamefundishwa, na utamu wa roho yao unarudi ukibubujika, huo ni utauwa kwangu mimi.
I don't want to bring any certain name, but
Sitaki kuleta jina lolote lile, lakini daktari fulani kutoka nje ya mji ndiyo kwanza akutane nami chumbani mle, daktari wa tiba nadhani.
a certain doctor from out of the city just met me in the room. A medical doctor, I suppose. And he said, for years he had been kind of tangled up in that.
Ndipo akasema kwa miaka kadhaa alikuwa amevurugika katika hilo.
Read a book that was wrote concerning it, contrary to what I was teaching.
Alisoma kitabu kilichoandikwa kulihusu, kinyume na yale niliyokuwa nikifundisha.
But said, since he's been sitting in the meeting and seeing the facts of the Scripture placed, settled it forever.
Lakini kasema tangu amekuwa akiketi mkutanoni na kuona ukweli wa maandiko ukiwekwa, lilitatuliwa milele.
A while ago I met in a room with some people from out of the city, from Illinois.
Muda mfupi uliopita nilikutana chumbani na watu fulani kutoka nje ya mji, kutoka Illinois.
And there's about four ministers, three or four ministers.
Basi kulikuwako na yapata wahudumu wanne, wahudumu watatu ama wanne.
And they said, Brother Branham, we have taught the contrary all our life, but we've kept the vision now and see what really is the truth.
Nao wakasema, ndugu Branham, tumefundisha kinyume maisha yetu yote, lakini tumeshika hilo ono sasa na kuona yaliyo kweli hasa.
We've been wondering what it was.
Tumekuwa tukishangaa ilikuwa ni nini.
See?
Mnaona?
Now, that is that we are now just what it is, brother.
Na sasa hilo, mnaona, hivyo ndivyo tulivyo sasa. Kile tu ilicho ndugu, msifikiri hilo linalivunjia heshima kanisa lolote ama watu wowote.
Don't think that that degrades any church or any people. That only brings the church out.
Hilo linaliinua tu kanisa.
See?
Mnaona?
And then together, we must stand.
Halafu basi pamoja hatuna budi kusimama. Hatuna budi kusimama pamoja.
We must stand together.
Wakati hao hapo Mungu alipojigawa mwenyewe kwenye Pentekoste, akiivunja ile nguzo ya moto katika nguzo ndogo sana za moto, kisha akaenda na kuning'inia juu ya hao watu, naye Roho Mtakatifu akawajilia.
When God divided himself at Pentecost, breaking up the pillar of fire into little bitty pillars of fire, and went and hung over the people, the Holy Spirit come on them. If God divides himself among us, every time one adds his self to it, that accumulates more around that pillar all the time.
Kama Mungu alijigawa mwenyewe miongoni mwetu, kila wakati mtu anapojiongezea kwetu, hiyo inaleta wengi zaidi kwenye nguzo hiyo wakati wote.
And together, when it's all the great ransom church of God is drawn together, we'll take a trip to the sky, in certain events.
Na pamoja, wakati likiwa ni kanisa kuu la Mungu lililokombolewa, limevutwa pamoja, tutafanya safari kupitia angani bila shaka kabisa.
I've never tried to separate or sow discord among brethren.
Kamwe sijajaribu kuwatenganisha ama kupanda chuki miongoni mwa ndugu.
I've tried my best to be just as kind as I could to understand and other man.
Nimejaribu niwezavyo kuwa mwema niwezavyo kuelewa. Na watu wengine kama wao, makanisa yanayoudhamini mkutano wangu, basi kama wao wanatofautiana mmoja na mwenzake, bali wananipenda, nao wataidhamini mikutano yangu.
If they churches who sponsor my meeting, then if they are different with one another, but they love me, and they'll sponsor my meetings, and I'd come in among their people, I certainly wouldn't say one thing.
Nami ningekuja miongoni mwa watu wao, hakika nisingesema jambo moja.
A gentleman wouldn't do that, let alone a Christian.
Muungwana asingefanya hivyo, sembuse Mkristo.
Certainly not.
La hasha.
And then if I ever have tent meetings, which I'm figuring on doing, the Lord willing someday, then I will, before I teach anything of these teachings, first will be morning services with the pastors for several days.
Halafu basi kama nikiwahi kufanya mikutano ya hema ambayo ninawazia kufanya Bwana akipenda siku moja, basi nitanini kabla sijafundisha lolote la mafundisho haya, kwanza itakuwa ni ibada za asubuhi pamoja na wachungaji kwa siku kadhaa, kuwajulisha yale ninayojiandaa kufundisha.
Let them know what I'm fixing to teach. And then if that brother doesn't see it and doesn't agree, any brother, then let them take their congregation.
Ndipo iwapo ndugu huyo halioni wala hakubali, ndugu yeyote, basi waache wachukue kusanyiko lao, waseme, sasa siwataki msikie hili, hatutahudhuria wakati wanapofundisha hilo.
Say, I don't want you to hear this. Just stay away while they're teaching. Give them the privilege. We always want to be in harmony with God and with His children, with everyone.
Unaona, na kuwapa majaliwa. Daima tunataka kuwa katika uwiano na Mungu na pamoja na watoto wake, pamoja na kila mtu.
So now I've got a question to answer tonight, the Lord willing.
Kwa hiyo sasa ninalo swali la kujibu usiku wa leo, Bwana akipenda. Nami niliwazia labda ningejibu swali hili mapema tu.
I thought maybe I'd answer this question just before.
Nilidhani nilikuwa na lingine hapa, lakini ilikuwa ni ndoto ambayo mtu fulani alikuwa ametoa,
I thought I had another here, but it was a dream that someone had given and wanted me to pray over it and give interpretation, which the Lord has been so gracious to us to do that so many times.
naye alitaka niiombee na kutoa tafsiri yake, ambalo Bwana ameturehemu sana kufanya hivyo mara nyingi sana.
Now, we want you to know before we start in the service that you're all cordially invited back to every meeting, every time that we have one.
Sasa tunawatakeni mjue kabla hatujaanza katika ibada ya kwamba nyote mmekaribishwa kwa furaha mrudi kwenye kila mkutano, kila tunapokuwa na mmoja. Na kutoka Louisville, kutoka nje ya mji, kutoka mjini na kote kote, wahudumu hawa wazuri, ndugu kutoka Sellersburg, wale waimbaji, yule mama yeyote yule aliyekuwa akiimba hapa nje muda mfupi uliopita, na huyo jamaa mdogo.
And from Louisville, out of town, from in the city and the roundabout, these fine ministers, the brothers from Sellersburg, the singers, that lady, everyone was singing out here a while ago, the little fella. We just thank you so much.
Tunawashukuru tu sana.
I was talking with some brethren back there, and I didn't even get a chance to see who it was and what it was, but I certainly heard it.
Nilikuwa nikizungumza na ndugu fulani huko nyuma, na hata sikupata nafasi ya kuona alikuwa ni nani na kile ilichokuwa, bali hakika nilisikia.
And it was beautiful, and I certainly appreciate that effort.
Nayo ilikuwa nzuri, na bila shaka ninathamini jitihada hiyo.
Now,
Sasa tutanini?
I missed this last night.
Nilikosa hii jana usiku.
My son put it in my pocket.
Mwanangu aliiweka mfukoni mwangu.
Some precious person had wrote it.
Mtu fulani wa thamani alikuwa ameiandika.
And now remember, these questions are not to be different.
Na sasa kumbukeni, maswali haya si ili kuwa tofauti. Wakati mwingine labda wakati yanapoandikwa yanasikika kama ni tofauti, lakini ni moyo mwaminifu ukijaribu kupata kujua.
Sometimes maybe when they're wrote, it sounds like they're different, but it's an honest heart trying to find out. That's the way we always approach it.
Mnaona, hivyo ndivyo siku zote tunavyolikaribia, mtu mwaminifu kweli akijaribu kupata kujua yaliyo kweli.
Some real honest person trying to find out what is right. Now, here some time ago, I was down to a home having a prayer meeting.
Sasa hapa wakati fulani uliopita nilikuwa kwenye nyumba fulani tukiwa na mkutano wa maombi. Naye ndugu Junior Jackson nilimsikia muda mfupi uliopita, Ama nilifikiria nilimsikia, alikuwa pamoja nami.
And Brother Junior Jackson, I heard him a while ago, or I thought I did. He was with me, and he got through speaking, and there was a minister from another church.
Naye alikuwa amemaliza kuzungumza. Ndipo palikuwapo na mhudumu kutoka kanisa lingine.
And no more than I'd hardly got to the floor, jumped up and started wanting to fuss with me.
Na mara niliposimama sakafuni, aliruka na kuanza, alitaka kubishana nami. Vema, ilitokea kulikuwako na yapata wahudumu watano pale, nao wote walikuwa wakitaka kumshambulia huyo mtu mara moja.
Well, there happened to be about 5 ministers there, and they was all going to climb onto the man at once. I said, no, don't do that.
Nikasema, la, msifanye hivyo.
He challenged me, so let he and I talk it over.
Sasa yeye alinipa changamoto, basi acheni mimi na yeye tulijadili.
Well, he started off, we speak where the Bible speaks, silent where it's silent, and so forth.
Vema, akaanza. Sisi hunena ambapo Biblia inanena, tunanyamaza ambapo imenyamazia na kadhalika.
And away they went.
Nao hao wakaondoka.
And just in a few moments, I kept marking down the scriptures he was misquoting, misplacing.
Basi katika dakika chache tu niliendelea kuandika maandiko aliyokuwa akiyanukuu vibaya, kuyaweka mahali si pao.
Said there wasn't but 12 people ever did receive the Holy Ghost, and that was the apostles.
Kasema hapakuwapo ila watu 12 waliopata kumpokea Roho Mtakatifu. Hao walikuwa ni wale mitume.
And divine healing was only given to those 12 and so forth.
Na uponyaji wa kiungu ulitolewa tu kwa hao 12 na kadhalika. Kwa hiyo mnaona, alikosa tu shabaha kwa maili milioni 1.
So you see, he just missed the mark by a million miles. So after about a half hour of him speaking, I asked him, and he said I was the devil.
Kwa hiyo baada ya yeye kuzungumza kwa yapata nusu saa, nikamuuliza, naye akasema mimi nilikuwa ibilisi. Na kwa hiyo basi alipomaliza kuzungumza nikasema, sasa jambo la kwanza ninalotaka kusema ndugu, ninakusamehe hilo kwa sababu hukumaanisha hilo.
So then after he got through speaking, I said, now first thing I want to say, brother, I forgive you for that because you didn't mean that. I know you didn't. For if you're a minister and I'm a minister, we should be brothers.
Ninajua hukumaanisha. Kwa kuwa ikiwa wewe ni mhudumu nami ni mhudumu, inatupasa kuwa ndugu. Mnaona?
And then I said, now to misunderstand each other in the scriptures is something different.
Na kisha nikasema, sasa kutokuelewana katika maandiko ni jambo lingine. Kwa hiyo basi tukaanza kuyachukua maandiko.
So then we begin to take the scriptures.
Ndipo maskini jamaa huyo alipotea sana katika dakika moja, hakujua pa kusimama wala la kufanya.
And poor fellow was so lost in a minute he didn't know where to stand or what to do. Then he got so tied up he didn't know what to do.
Halafu alifungwa sana, hakujua la kufanya. Naye alipotoka humo jengoni, hata hivyo usiku huo alisema, nitasema jambo moja ndugu Branham, wewe una roho wa Kristo.
And when he walked out of the building, that night, he said, I'll say one thing, Brother Branham, you have the Spirit of Christ.
Unaona?
And I thought, the devil a few minutes ago and now the Spirit of Christ.
Ndipo nikawazia, Ibilisi dakika chache zilizopita na sasa roho wa Kristo.
It's only the way you approach it.
Ni vile tu unavyolikaribia.
That's all. Christ, not to fuss.
Hivyo tu, Kristo hakuwa abishane.
Now the man, because that he did that, horrible things happened to him.
Sasa huyo mtu, kwa sababu kwamba alifanya hilo, mambo ya kutisha yalimpata, karibu aingie wazimu.
Almost lost his mind from an institution or something, jumped out of a window and almost killed himself.
Kutoka hospitalini ama kokote kule, aliruka kutoka dirishani na nusura ajiue.
And now he's coming back to some good friends of mine, seeking every day the baptism of the Holy Ghost, wants to come up to my house to have hands laid on him to receive the Holy Ghost, a preacher of a great denominational church.
Na sasa anarudi kwa baadhi ya marafiki zangu wema. Anatafuta kila siku ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anataka kuja nyumbani mwangu apate kuwekewa mikono ampokee Roho Mtakatifu, mhubiri wa kanisa kubwa la kimadhehebu.
See?
Mnaona?
So honest-heartedly, we answer questions with all that we know how to.
Kwa hiyo tunajibu maswali kwa uaminifu wa moyo kwa yote tujuayo kujibu.
And now, I'll read this question.
Na sasa nitalisoma swali hili lililoandikwa vizuri.
Nicely written. Brother Branham, would you please explain why the people in Acts 2:4 spoke in other tongues or languages even before the multitude came together in Acts 2:6?
Ndugu Branham, waweza tafadhali kuelezea ni kwa nini watu katika Matendo 2:4 walinena kwa ndimi zingine ama lugha hata kabla ya ule umati kukutana katika Matendo 2:6? Hilo ndilo swali la kwanza.
That's the first question.
Naam, ni mtu yule yule nadhani pia.
Yeah, it's the same person, I suppose, also. Yes, it is the same person.
Naam, ni mtu yule yule.
Well, now, if you will notice, brother, sister, everyone that was to notice,
Vema, sasa kama utaona ndugu, dada, yeyote yule aliyeliandika, kamwe halikusema neno juu ya wao kushuka kwenye orofa ya chini kutoka orofani, wala lile kusanyiko halikuwa orofani.
it never said a word about them coming downstairs from upstairs. And the audience was not upstairs. But when they come down into the courts where the multitude was gathered, that's when they heard them speak in tongues.
Lakini waliposhuka uwanjani ambamo umati ulikuwa umekusanyika, hapo ndipo walipowasikia wakinena kwa lugha. Mnaona? Mnaona? Sasa ungeweza kusema, vema, kweli walinena huko juu.
Now you could say, well, they did speak up there.
Na iwapo ilikuwa ni mjadala ama ubishi, ungekuwa vile vile na haki ya kusema hawakunena mpaka waliposhuka hapa chini, kwa sababu sauti hii iliposikiwa.
And if it was a debate or a fuss, you'd have just as much right to say they did not speak till they got down here, because when this was noise was wrong.
Mnaona?
Now, another thing here, it goes right with it.
Sasa jambo lingine hapa linaambatana moja kwa moja nalo.
Would you explain how Simon knew the Holy Ghost had been given in Acts 8:18?
Waweza kueleza jinsi ambavyo Simoni alijua Roho Mtakatifu alikuwa ametolewa katika Matendo 8:18?
That's at Samaria.
Hiyo ni huko Samaria. Vema, kunalo jambo moja.
Well, there's one thing, he didn't know they had the Holy Ghost because of speaking in tongues, for the Bible didn't say they did.
Yeye hakujua walikuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kunena kwa lugha, ama Biblia haikusema walinena.
They just see the result.
Waliona tu matokeo.
No one can receive the Holy Ghost without being something happening to them.
Hakuna mtu anayeweza kumpokea Roho Mtakatifu pasipo jambo fulani kutukia kwao.
That's right.
Hiyo ni kweli. Ila haikusema walinena kwa lugha pale.
But it didn't say they spoke in tongues there, so it must have been something else that he saw besides speaking in tongues, because it never mentioned them speaking in tongues.
Kwa hiyo hapana shaka lilikuwa ni jambo lingine aliloona mbali na kunena kwa lugha, kwa sababu kamwe halikutaja wao wakinena kwa lugha.
And explain how did we know some of the people on the day of Pentecost spoke Galilean.
Pia eleza tunajuaje baadhi ya watu kwenye siku ya Pentekoste walinena Kigalilaya.
They're the biggest part of them there was Galilee, and all of them.
Sehemu kubwa yao kule ilikuwa ni Wagalilaya.
Now, as I said this morning, now there is two things, two sides.
Nao hao wote, sasa kama nilivyosema asubuhi ya leo, sasa kunayo mambo mawili, maoni mawili.
Now I'm going to take the side that the people was
Sasa nitachukua upande kwamba hao watu walikuwa wakinena kwa lugha. Hao watu wakinena sio kwa ndimi bali kwa lugha, walipotoka kwenye chumba cha juu na kuanza kukutana na watu. Lakini wapo utayasoma maandiko, sikiliza kwa makini sasa.
Are not all these Galileans which speak?
Hawa wote si Wagalilaya ambao wananena?
And how hear we? How hear we every man in our own
Imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Are not all these Galileans?
Hawa wote si Wagalilaya wanaonena?
They could have been speaking Galilean, but they were hearing them in another language.
Huenda walikuwa wakizungumza Kigalilaya, bali wao walikuwa wakiwasikia katika lugha nyingine. Huenda ikawa walikuwa wakizungumza lugha nyingine, lugha yao wenyewe. Mojawapo haingejalisha, lingali haliifanyi dhana ya Kipentekoste sahihi. Mnaona?
'Cause listen, here's why. Not to say something but just to make
Maana sikilizeni, sababu yake ndiyo hii, sio kusema jambo tofauti, bali kuufafanua ukweli.
If you notice,
Kama ukiangalia, kwa nini Petro akasimama basi na kuuhutubia umati wote,
and they every one heard him in the language he was speaking?
nao kila mmoja akamsikia katika lugha aliyokuwa akinena? Kwa kuwa 3,000 waliongoka, Wayahudi waaminifu waliokuwa wamezama katika dini yao walivyoweza kuzama. Lakini hapana shaka walisimama wakaelewa kila neno la Petro akihubiri juu ya manabii na kadhalika, akiwaleta kwenye Pentekoste. Kwa kuwa walipaza sauti na kusema, waume na ndugu zetu, tufanye nini tupate kuokolewa? Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi yenu.
Now, just let me say this with the
Sasa hebu niseme tu hili kwa nini moyo wangu wote, kusudi mpate kuona nini kile ninachojaribu kuwaelezea.
I certainly do believe in speaking in tongues. I believe that it is a gift to the church.
Bila shaka ninaamini katika kunena kwa lugha. Ninaamini ya kwamba ni karama kwa kanisa. Ninaamini ya kwamba kuna lugha. Nimenena kwa lugha mara nyingi mimi mwenyewe.
Let me give you a little instance what I think Pentecost was.
Hebu niwape mfano mdogo kile ninachofikiri Pentekoste ilikuwa. Halafu nitanini kitu fulani kama hiyo sasa, ama kitu fulani cha jinsi hii. Nilikuwa huko Dallas, Texas, Houston, Texas, kabla tu ya picha hii kupigwa, yapata siku moja, tungalipata ule ukumbi wa muziki. Tulikuwa na watu 8,000. Hao watu wasingeweza kuingia, kwa hiyo tukaenda kwenye maskani ya Raymond Richey. Ninasahau tu, ilikuwa ni maskani kubwa kubwa mno, nasi tukaijaza hiyo kabisa, nami ningehubiri na kuwaombea wagonjwa hapa. Ndipo wakati wakiwatoa nje, ningeenda kule na kuhubiri na kuwaombea hapa kwa Raymond Richey ng'ambo ya mto.
And then when we
Ndipo basi tulipokuwa kule tukijiandaa kurudi kwenye ukumbi wa muziki, mimi Howard alikuwa ameniacha niende kadri nilivyoweza kwenda. Ndipo akanigusa begani, akanipigapiga ubavuni. Kama mliona humo chumbani, upako unapokuwapo, watanipigapiga namna hii.
That means it's time to quit.
Hiyo inamaanisha wakati wa kuondoka umewadia, usiseme zaidi, hima. Naye Howard ilikuwa ningesimama pale, yeye angeushika tu mkono wangu anitupe begani mwake na kutoka nje. Mnaona, maana yeye alijua nilikuwa nimefanya ya kutosha. Vema, nikaanza kuondoka jukwani wakati aliponipapasa. Nikasema, sawa ndugu. Nikaanza kuondoka jukwani, ndipo msichana mdogo alikuwa ameketi amesimama hapa akilia. Msichana mdogo wa Kimeksiko alionekana mwenye umri wa miaka 12, 14, tineja tu. Ndipo nikamwangalia nami nikasema, kwani kuna nini kipenzi? Nikasema, analia Howard kwa sababu, kasema, umefanya ya kutosha, unalo kundi lingine kule linalongojea. Ndipo nikasema, mlete hapa. Nami nikanyosha tu mkono nikamwashiria hivyo. Ndipo akaja jukwani. Ninaamini ndugu Wood na hao wengine walikuwako sasa, walikuwa mkutanoni. Sijui kama ni kwenye wakati huo au la. Ndugu Wood, uko wapi usiku wa leo?
Is that right?
Alikuwa, hiyo ni kweli?
Yeah, you there. And
Naam, ulikuwako. Ndipo nikasema, mlete hapa jukwani.
Well, I said,
Vema, nikasema, angalia kipenzi, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuniambia shida yako? Naye akaendelea tu kuinamisha maskini kichwa chake. Vema, nikawazia huenda akawa ni kiziwi na bubu.
So I looked again.
Kwa hiyo nikaangalia tena, nikaona ilikuwa ni mazungumzo. Ndipo nikasema, lo, hawezi kuzungumza Kiingereza, asingeweza kuzungumza neno moja la Kiingereza. Kwa hiyo alikuwa ametoka Mexico. Kwa hiyo wakamleta mfasiri. Basi nikasema, unaamini kipenzi, ya kwamba Bwana Yesu anaweza kuniambia shida yako ni nini? Vema, akamjibu yule mkalimani akasema, naam, aliamini. Ndipo nikasema, unaweza kuzungumza Kiingereza hata kidogo?
Naye mkalimani akamfasiria akasema, la, kamwe hakujua maneno yoyote ya Kiingereza. Alikuwa ni wa kutoka Mexico. Na kwa hiyo wakati mimi, ndipo ono likaanza, nami nikasema hawafasiri ono, mnaona, maana unazungumza ukiendelea. Kamwe hawalifasiri ono hivyo mpaka lote limekwisha, halafu basi wanawaambia kilichotukia. Kwa hiyo basi, wakati nilipoanza kuzungumza, niliona ono, nikasema, ninamwona msichana mdogo wayapata umri wa miaka 6, yuna nguo nene isiyo laini, mwenye ukili wa nywele ukining'inia mgongoni mwake na vifundo vya utepe juu yake. Ameketi karibu na mekoni pa mtindo wa kale. Kuna birika kubwa, naye anakula mahindi ya manjano kutoka kwake. Anakula mahindi mengi sana hata anaugua vibaya sana. Anaanguka, naye mama yake anamlaza kitandani, naye anashikwa na vipindi vya kifafa. Na hicho ndicho kilichompata. Mnaona? Nikasema, umekuwa na kifafa tangu wakati huo. Ndipo upesi, kabla mtu yeyote hajasema lolote, akamwangalia mkalimani akasema katika lugha yake mwenyewe, nilidhani yeye asingeweza kuzungumza Kihispaniola. Naye mfasiri akasema, kwani ulizungumza Kihispaniola? Nikasema, la bwana, nilizungumza Kiingereza. Akasema, vema, yeye alisema ulizungumza Kihispaniola. Nikalishika. Nikasema, hebu zimeni vinasa sauti. Kulikuwako na lundo kubwa la vinasa sauti, labda 30 vikiendelea siku hizo. Ndugu Roy Robertson, si ulikuwa huko? Naam, ndugu Roy Robertson na dada Robertson na hao wengine walikuwapo. Kwa hiyo nikasema, zimeni vinasa sauti, vifungulieni tena. Nacho kilikuwa kabisa ni Kiingereza. Lakini mnaona, ndipo wakati nilipoanza, mradi tu hilo ono lilikuwa likiendelea, mimi nilikuwa nikizungumza Kiingereza, ila yeye alikuwa akisikia katika Kihispaniola. Imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Mnaona? Na lakini mara nilipoanza kuzungumza mimi mwenyewe, basi hakusikia kitu chochote nilichosema. Lakini wakati ule uvuvio ukiwapo, sasa tumia hilo kwenye Pentekoste mara moja tu. Mnaona? Rafiki, Mungu ndiye hakimu wangu. Roho Mtakatifu alifanya hilo. Sasa hebu tutumie hilo huko nyuma kwenye Pentekoste tupate maana yetu. Roho Mtakatifu asingefanya lolote kusema tu alilifanya. Inabidi pawe na chanzo na sababu. Mnaona? Sasa kwenye ile siku, imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Hawa wote wanenao si wa Galilaya? Walijuaje walikuwa ni Wagalilaya endapo hawakuwa wakizungumza Kigalilaya? Wote walivalia vile vile. Walijuaje walikuwa ni Wagalilaya? Hawa wote wanenao si Wagalilaya? Basi imekuwaje sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Ndipo mtu mwingine anasimama, Mgalilaya, Petro, na kuanza kuwahubiria. Na kwa njia moja ama nyingine, katika umati huo wa watu, watu 3,000 walimwelewa, nao wakaja na kuongoka na kuyatoa maisha yao kwa Kristo. Sasa sikilizeni, hebu niwapeleke tu kwenye andiko moja zaidi tafadhalini. Hebu tumwendee yule mtakatifu mashuhuri Paulo, kisha tutasoma mlango wa 12 wa Wakorintho wa kwanza. Kisha tushuke kwenye mlango wa 13 wa Wakorintho wa kwanza, wakati Paulo akizungumza juu ya kama masikio yakiiambia pua, sina haja na wewe na kadhalika, viungo vya ule mwili. Halafu katika mlango wa 13 wa 13, sikilizeni yale aliyosema sasa.
Now we know that there's two different kinds of tongues mentioned in the Bible.
Sasa tunajua ya kwamba kuna aina mbili za lugha zilizotajwa katika Biblia. Moja ya hizo ni lugha ambayo ni lahaja ya duniani. Sasa hiyo nyingine ni lugha isiyojulikana.
Now, many of my most precious
Sasa wengi wa watu wangu wa thamani sana, nimewaambia ya kwamba mimi ni Mpentekoste. Sasa wengi wa watu wangu wanaamini ya kwamba wanapompokea Roho Mtakatifu wao wanasimama tu na kunena kwa lugha isiyojulikana. Hiyo ni kinyume kabisa na maandiko. Basi watu hawajui yale wanayosema, lakini kwenye siku ya Pentekoste kila mmoja alijua yale waliokuwa wakisema. Hiyo ilikuwa ni kwenda kwenye kila taifa. Mnaona, Yesu alisema Injili hii haina budi kuhubiriwa ulimwenguni kote kuanzia Yerusalemu. Hapo ndipo ilibidi iwe hivyo. Sasa angalieni, Paulo alisema ya kwamba lugha moja ambayo kama uliinena, lugha isiyojulikana ambayo ni karama ya lugha, Isipokuwa iwe kwa tafsiri ama kwa ufunuo, kwamba haitafaidi sana. Halafu tunaona kwamba katika mlango wa 13 yeye alisema, nijapo nena kwa lugha za wanadamu, hizo ni lahaja za duniani, ama za malaika. Nijaponena kwa lugha za wanadamu ama za malaika, wala sina upendo, si kitu mimi. Kwa hiyo ungeweza kunena kwa lugha halisi za wanadamu na malaika pia, na hata hivyo huna Roho Mtakatifu. Si tulikuwa nalo katika Waebrania 6, mvua ilinyea ngano na magugu pia. Hivi Yesu hakusema mvua huwajia wenye haki na wasio haki? Mnaona, mvua ile ile inayoifanya ngano kukua ndiyo mvua ile ile inayoifanya nini kukua, lakini kwa matunda ya hiyo mnaijua. Nalo tunda la kwanza la Roho ni upendo. Yale Paulo aliyosema, kama nina zote ninaweza kunena kwa lugha za kila namna, wala sina upendo, uvumilivu, upole, imani, subira na kadhalika, hainifaidi kitu. Mnaona? Halafu angalieni kuhusu karama. Mnasema, lo, yule pale mtu mashuhuri wa Mungu, lo, yeye anafanya miujiza. Hilo bado halimfanyi sawa. Nijapokuwa na karama ya miujiza, Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza kitu kama hicho, nijapokuwa na imani kiasi cha kuhamisha milima, wala sina matunda hayo ya Roho, upendo, ningali si kitu mimi. Mnaona? Hakika imani itafanya chochote. Hiyo ndiyo sababu siku zote mimi husema huponywi kwa ustahilifu wa wokovu wako. Ustahilifu wako unaponywa na ustahilifu wa imani yako, kama unaweza kuamini. Sasa angalieni, nijaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, wala sina ingawa angeweza kufanya hivyo, si kitu mimi. Kwa hiyo unaona, huwezi kusema kitu. Sasa kwa rafiki yangu wa thamani wa Methodisti, nina wawili wanaoketi papa hapa na kila mahali. Ninao hapa nje wengi wao. Kanisa la Methodisti lilikuwa likiamini nyuma katika siku zake za mwanzoni, siku za kale, kwamba mtu anapokuwa na dini ya kutosha na ametakaswa, kupiga makelele, alikuwa naye. Pentekoste ilisema aliponena kwa lugha alikuwa naye. Na siku hizi wanasema endapo una huduma ya uponyaji unaye, bali hakuna yoyote ya
Listen, friends, don't try to depend and seek sensations.
Sikiliza rafiki, usijaribu kutegemea na kutafuta mihemko. Badala yake tegemea uhalisi. Unaona, sio mhemko. Kupiga makelele ni sawa, kunena kwa lugha ni sawa, kumsifu Bwana ni sawa, imani kwa ajili ya miujiza ni sawa, mambo hayo yote. Na hisia hizo, baadhi yao husema, lo, nilimsikia kama upepo ukienda kasi. Mwingine anasema, nilihisi moto nafsini mwangu. Ati nini? Hilo halilifanyi sawa vyovyote vile. Ni kile ulicho ukiisha kumpokea. Unaona, hilo ndilo muhimu. Unaona? Kwa hiyo huwezi kulisukumia mhemko wowote ule. Sasa hivyo ndivyo vizuri sana nijuavyo kwa uaminifu. Sasa huenda nikakosea. Kama nimekosea, basi nimeyaelewa maandiko vibaya, na kama ni kinyume, vema, simaanishi kuwa kinyume. Mnaona? Lakini ninaelezea tu masimulizi yangu ya yale ninayoamini kwamba ni kweli. Sasa tumechukua wakati wetu mwingi juu ya hili kabla hatujaanza ibada ya kawaida. Na sasa hatuyataji mambo haya mara nyingi sana maskanini wakati mwingine. Hii imekuwa ndiyo mara ya kwanza nadhani kwa muda mrefu, kwa labda mwaka mmoja ama miwili ama kitu fulani. Na halafu labda baadhi ya watu wetu waingie nao wanasema, vema ndugu Branham, nimekuwa na midomo migeni, nami nimefanya hivi, nimefanya vile. Nimesema, vema, sawa, hilo ni jema sana. Sasa ukitaka kunena kwa lugha isiyojulikana, ninaamini Mungu atakuruhusu kufanya hivyo. Lakini kulingana na maandiko, ungali si kitu mpaka Roho Mtakatifu aje. Ndipo Roho Mtakatifu akiisha kuja, basi unaweza kunena kwa lugha na kuwa na Mungu atachukua tu asili yako na kukukatia na kukufanya mtumishi bora zaidi unavyoweza kuwa. Huenda akakufanya uihubiri Injili, huenda akakufanya uwe na karama ya kunena kwa lugha, huenda akakufanya nabii, huenda akakupatia roho wa unabii. Anaweza. Ni vigumu kusema yale atakayokufanyia, ama huenda akakufanyia mambo haya yote. Lakini jambo la kwanza ni kuwa na hakika ya kwamba kwa Kwa nini moja, sio mhemko, bali kwa Roho mmoja sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Halafu basi hizo karama hutoka kwenye mwili huo, mnaona, kunena kwa lugha na kila kitu. Jambo ni kwamba kama Mnazarayo akinijia, mngesema, Ndugu Branham, sasa huyo hapo Mnazarayo na Methodisti wanasema walimpokea Roho Mtakatifu wakati walipopiga makelele. Walisema walimpokea Roho Mtakatifu. Sisemi hawakumpokea, lakini hili hapa jambo moja ninaloangalia kwa tunda lao.
When truth is revealed,
Ukweli unapofunuliwa, baadhi yao huupinga kwa ukali. Huyo ni Ibilisi. Halafu hilo tunda linaonyesha mahali lilipotoka. Mnaona, inaonyesha hawakumpata, lakini wale walio tayari kutembea katika nuru wanalipokea neno. Hapa wakati fulani uliopita nilikuwa nikihubiri huko chini Kentucky. Ndipo nje ya huo mkutano kulikuwa kuna mtu wa kanisa linaloamini kwamba siku za miujiza zimepita. Alikuwa ameshika fanusi mkononi mwake, naye akasema, nilikungojea tu mhubiri, mimi pamoja na mjomba mzee ambaye ametuacha sasa. Nami nikasema, naam bwana. Akasema, mimi ni fulani wa fulani. Ndipo nikamsalimia kwa mkono, nikasema, hakika nina furaha kukutana nawe ndugu yangu.
And he said, I just
Naye akasema, ninataka tu kukuambia ya kwamba ninaamini kwamba umekosea kabisa. Nikasema, vema, una haki ya kufanya hivyo kwa sababu wewe ni Mmarekani. Naye akasema, vema, unaona, nasi tuna. Nikasema, kukosea juu ya nini? Unamaanisha juu ya uponyaji?
I said, what about
Nikasema, vipi kuhusu msichana yule mwenye miguu mitupu ambaye ndiyo kwanza atembee pale jana usiku, aliyekuwa na mtoto mchanga? Hakuwa na zaidi ya umri wa miaka 14 mwenyewe, miguu mitupu. Maskini, mnaiitaje hiyo? Gingamu, kaliko ama namna fulani ya nguo, sijui mambo ya vitambaa. Naye alikuwa na mtoto mchanga mkononi mwake, ndipo akanijia, huku watu wamesongamana madiri. Nalo hili lilikuwa ni kanisa la Methodisti, kanisa la Methodisti la Kilima Cheupe, nje tu ya Burkesville, Kentucky, nilikozaliwa. Naye alikuwa amemshika maskini mtoto huyu mchanga. Basi nikasema, dada, nilikuwa nimeuliza, kuna mtu yeyote mgonjwa? Ndipo akapanda kuja pale, maskini mama mwenye haya amekiinamisha maskini kichwa chake. Naye akasema, naam bwana, mtoto wangu mchanga. Naye maskini mtoto huyo alikuwa akienda hivyo. Nikasema, ana shida gani dada? Akasema, ana mikutuo. Nikasema, ati mikutuo? Naam bwana. Nikasema, amekuwa na mikutuo hii muda gani? Naye akasema, vema, tangu alipozaliwa, naye ana umri wa karibu mwaka mmoja. Nami nikasema, uko tayari kuniruhusu nimshike mtoto huyo mchanga? Huku juu milimani kidogo inakubidi kuangalia jambo hilo. Naye akasema, naam bwana. Akamweka huyo jamaa mdogo mkononi mwangu. Moyoni mwangu nilisimama tu kimya kwa dakika moja. Nikasema, Mungu, kama utanijalia kuwavuta watu hawa, basi nifanyie jambo fulani sasa. Ndipo nilipokuwa nimemshika mkononi mwangu, aliacha kukutuka. Nikamwangalia, nikamweka mikononi, nikacheza naye, naye akatabasamu na kunicheka. Nikamwangalia huyo mama, naye akainua huku amekiinamisha kichwa chake chini, nywele zimetenganishwa na zinaning'inia mgongoni mwake na zina misokoto. Akakiinua kichwa chake huku machozi yanatiririkia maskini mashavu yake. Wanaume wakali wamesimama pale, masharubu usoni mwao marefu hivi, na machozi yanatiririka mashavuni mwao. Nikaangalia kote, nikasema, huyu hapa mtoto wako mchanga dada, Yesu Kristo anamponya. Ndipo hao wanawake wazee wakaanza kuzimia na kuanguka sakafuni na kuwamwagilia maji usoni mwao na kuwapepea. Na mbona, nikasema, ni kitu gani kilichosababisha hilo? Akasema, Bwana Branham, siwezi kukubali chochote mpaka nimekiona waziwazi kabisa. Nikasema, vema, wazo zuri nadhani, lakini nikasema, nataka kukuuliza, unaishi wapi wewe? Akasema, huku ng'ambo ya mlima hapa mbali, karibu nyumbani pamoja nami kwa chakula cha jioni, nami nitakupa maziwa ya mtindi na ugali. Nikasema, ningependa kwenda na nina njaa kweli, lakini nikasema siwezi kuja, sina budi kwenda nyumbani na mjomba wangu. Naye nikasema, vema, ninataka kukuuliza jambo fulani. Unajuaje utafika nyumbani? Akasema, vema, nitaenda tu ng'ambo ya ule mlima. Nikasema, je, unaweza kuona nyumba yako? Akasema, la. Nikasema, basi unajuaje utafika kule? Akasema, kunayo njia ya miguu inayoelekeza. Nikasema, lakini hata hivyo huwezi kuiona. Nawe ndiyo kwanza uniambie usingeweza kukubali chochote isipokuwa ukione dhahiri sana. Lo, akasema, nitachukua tu hii nuru na kuenenda nuruni.
I said, that's just what I'm trying to get you to do.
Nikasema, hilo ndilo tu ninalojaribu kukufanya ufanye. Kadri tu hiyo fanusi inavyotoa nuru, wewe enenda nuruni kama yeye alivyo nuruni. Tutafika kule basi. Ingawa siuoni ule mwisho dhahiri, lakini ninajua utakuwako.
Let us pray.
Na tuombe sasa.
Heavenly Father, we are grateful to Thee
Baba wa mbinguni, tunakushukuru wewe kwa ajili ya wema wa Yesu Kristo ambaye ndiye kiini cha upendo. Nami nilikuwa nikiwazia ya kwamba wewe umenikasirikia, bali Yesu alinipenda.
But I find out now that
Lakini ninaona sasa ya kwamba Yesu ndiye moyo wenyewe wa Mungu. Kwa hiyo najua kwamba unanipenda na uliteseka kwa ajili yangu.
And Father God, I pray for this world today.
Na Baba Mungu, ninauombea ulimwengu huu leo hii na nchi yetu. Ninaomba Bwana msamaha wa makosa yangu mwenyewe na wa makosa ya watu wangu,
The people that you've given me to
watu ambao wewe umenipa kuwachunga. Nami ninaomba ya kwamba utawabariki na kila mmoja wa watu ambao wamekuwa kwenye mkutano huu mdogo ambao waliuliza maswali ama labda nimesema jambo fulani kinyume na yale wanayoamini. Bwana, siwezi kulielezea mimi mwenyewe, siwezi, lakini jalia. Je, utawajalia tu kujua Baba ya kwamba moyoni mwangu yale ninayomaanisha? Tafadhali, ninaomba utafanya hivyo. Wabariki pamoja.
Bless us now as we are waiting on your word. Just a few moments before
Tubariki sasa wakati tukilingojea neno lako dakika chache tu kabla ya ibada ya ubatizo. Tusaidie kunena yaliyo kweli. Tusaidie katika ujumbe huu usiku wa leo, koo langu likiwa kidogo limepwelea.
I pray that you'll help me, dear God.
Ninaomba ya kwamba utanisaidia Mungu mpendwa, na hata utawaponya wagonjwa na wanaoteseka walio miongoni mwa hawa watu, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
Now, if you will, for just the next few moments, let's turn over to the book of Romans, sixth
Sasa mkiweza, kwa dakika chache tu zijazo, na tufungue kitabu cha Warumi mlango wa 6. Lo, ngojeni, ninaamini nina nini? Aise, nina lundo kubwa zaidi la aise, nitayajibu tu haya Jumatano usiku kama hilo ni sawa. Nimemaliza, saa imeenda sana sasa. Sikuona hayo yamewekwa hapo mpaka sasa hivi.
Now, Romans the 6th chapter, let us read.
Sasa Warumi mlango wa 6, hebu tusome.
What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound?
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein?
Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Know ye not that so many as of us as were baptized unto Jesus Christ
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake?
Therefore, we are buried with him in baptism unto death,
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa nia ya utukufu wa Baba,
even so we also should walk in newness of life.
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
For if we have been planted together in the likeness of his death,
Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
If I should take a text tonight for about 20 minutes, I would say
Kama ningechukua somo usiku wa leo kwa yapata dakika 20, ningesema jambo hili: utambulisho, kutambulishwa pamoja na Kristo.
identified with Christ. You know, there is in the country today so many dissatisfied
Mnajua, kunao nchini siku hizi watu wengi sana wasioridhika.
And it's amazing when you get around and find out so much dissatisfaction.
Pia inashangaza unapotembea huku na huku na kuona kutoridhika kwingi sana. Watu karibu hawajui wanalotaka kufanya.
They come down the road at about
Wanashuka barabarani yapata maili 70 na 80 kwa saa kwenye eneo la maili 30, wanafunga breki na kupiga kona na kuanza kwa spidi kubwa sana, hata wanaunguza tairi zao nusu,
to go a city block to sit and talk a while.
Kwenda bloku moja ya mji ili kuketi na kuzungumza kidogo. Inaonekana kana kwamba watu hawajui wanachotaka.
Some of them get so disturbed until they go down to the drugstore and
Wengine wao wanasumbuka sana hata wanashuka kwenye duka la dawa na kujinunulia chupa ya aseniki, tindikali ya salfuriki ama kitu fulani na kujiua. Wanawakuta wamelala mauti.
Some will turn their gas jets on in the room
Wengine watafungulia mabomba ya gesi chumbani ama kuketi kwenye magari yao pamoja na bomba la gesi ya kaboni monoksaidi wakijaribu kuyaondokea maisha.
Some of them will climb up to the bridge and write a little
Baadhi yao watapanda kwenye daraja na kuandika muhtasari mdogo na kuubandika kotini mwao na kuuweka chini, kisha wanajitumbukiza hata kufa mtoni. Wanaruka kutoka milimani minara mirefu.
Some will take a pistol and put it up to their head and actually blow their brains out.
Na wengine watachukua bastola na kuilenga kichwani mwao na kwa kweli wazilipue bongo zao. Ni kwamba tu hawaridhiki.
The hospitals are full of dissatisfied people.
Hospitali zimejaa watu wasioridhika. Hospitali za wenda wazimu zimejaa pomoni.
Dissatisfied. They don't know what they do want. There seems to be something that they're reaching after, but they just never come to it.
Kutoridhika, hawajui watakacho. Inaonekana kuna kitu wanachotafuta, bali kamwe hawakifikii.
And also we find that homes, which is the backbone of the nation and of the church,
Na pia tunaona ya kwamba nyumba ambazo ndizo uti wa mgongo wa taifa na wa kanisa, tunaona nyumba zimevunjika na mahakama za talaka zimefurika na talaka.
Juvenile
Uhalifu wa vijana wa akina mama wakiwaacha watoto wao wadogo na mayaya na kuondoka kwenda kazini na mahali fulani, wakati waume zao wana kazi nzuri,
But they're just not satisfied to be a mother and stay at home.
Lakini kamwe hawaridhiki kuwa mama na kukaa nyumbani. Hawaridhiki kuvaa kama wanawake wa heshima. Wanataka kuvaa kama wanaume. Wanaume wanataka kuwa kama wanawake.
There just seems to be something wrong somewhere and people are reaching for something.
Nao wana nini tu, inaonekana tu kuna kasoro fulani mahali fulani, nao watu wanatafuta kitu fulani wala hawawezi kukipata. Hiyo ni hali ya kusikitisha kuwa ndani yake.
They've looked everywhere to find something to make themselves an example.
Wametafuta kila mahali kupata kitu fulani kujifanyia mfano. Hebu tuwachukue wanawake wa siku zetu, wataangalia televisheni mpaka wamwone bingwa fulani wa sinema,
Or she'll come out dressed in a certain way and all the women will want to
ama atatoka nje amevalia kwa njia fulani, ndipo wanawake wote watataka kuvaa kama yeye ama kutenda kama yeye, kumfanya yeye mfano.
Some pretty girls just in the bloom of life
Baadhi ya wasichana warembo katika upeo wa maisha watajaribu kujifananisha wenyewe
will try to pattern themselves and try to make some movie star
na kujaribu kumfanya bingwa fulani wa sinema mfano wanaopaswa kuufuata.
that they should go by, and finally they find themselves wound up in a cage of sin that they can't get out of.
Ndipo hatimaye wanajikuta wameishia kwenye tundu la dhambi ambamo hawawezi kutoka. Ni chukizo jinsi gani
Seeing them come into the meeting, tears running down their cheeks.
kuwaona wakija mkutanoni, machozi yakitiririka mashavuni mwao, bali wanatafuta kitu fulani.
We take man. Man, you catch him on the street or in their
Hebu tuwachukue wanaume. Wanaume unawakuta mtaani ama katika biashara zao. Mzee anataka kuwa tineja,
You cut his hair off on the flat top and make a ducktail in the back.
atakata nywele zake mtindo bapa na kufanya mkiabata upande wa nyuma. Anataka kuwa tineja.
The teenager wants to be like one of these rock and roll kings. Where do they wind up?
Tineja anataka kuwa kama mmoja wa hao wafalme wa roki. Wanaishia wapi? Katika dhambi na aibu.
Man seems to be unsatisfied.
Mwanadamu anaonekana kutoridhika, anakimbia kila mahali.
They'll take on, listen to the radio and
Watachukua, watasikiliza redio wapate utani na vitu ambavyo hawa wafanyamizaha wanatoa,
And they'll go out and try to mimic or act like those people.
nao watatoka waende wakajaribu kuwaiga ama kutenda kama watu hao.
You take the little boy on the street.
Hebu mchukue mvulana mdogo mtaani, jinsi ninavyojua hilo, naye hana budi kuwa paladin ama Hopalong Cassidy ama
And he's got to be a paladin And the commercial world gets a hold of that and makes millions of dollars out of it.
Nao ulimwengu wa biashara unashika hilo na kujipatia mamilioni ya dola kutoka kwake. Hawana budi kuwa Roy Rogers ama Bwana Dillon ama nyota fulani wa kipindi cha televisheni.
They're trying to impersonate that person.
Wanajaribu kumwiga mtu huyo, wanawaweka kama mfano.
They've taken them for their standard of life.
Wamewachukua kama kigezo chao cha maisha. Nao wanapata nini mwishoni mwa safari? Maskini jamaa hao wadogo wanageuka kuwa majambazi na wezi.
The women turn out to be prostitutes and street
Hao wanawake wanageuka kuwa makahaba na wazurura mitaani na watu wahalifu.
Men turn out to be gamblers and lovers of pleasure more than
Wanaume wanageuka kuwa wacheza kamari na wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Makanisa yanajaribu kuiga kanisa lile lingine, lile kanisa kubwa.
We just seem to see that
Inaonekana tu tunaona hakuna utoshelevu miongoni mwa watu. Ni nini wao?
What makes them do it? It's for a
Ni kitu gani kinachowafanya kufanya hivyo? Ni kwa sababu fulani, ni maumbile. Mungu aliwapa asili hiyo.
They've got a nature that makes them want to have something to identify themselves.
Wanayo asili inayowafanya wapende kuwa na kitu fulani cha kujitambulisha nacho. Hawana budi kuwa na kitu fulani wanachotaka kufanana nacho, lengo fulani maishani.
They want to be a movie star or a cowboy or
Wanataka kuwa nyota wa sinema ama kauboi ama kitu kama hicho. Nilikuwa nikisikia kwenye redio nikija nyumbani, ambapo Muitaliano fulani mashuhuri huko Denver alikuwa akijaribu kucheza Hopalong Cassidy kitu fulani na bunduki yenye risasi,
Instead of that, he's going to be a Chester.
Na badala yake yeye atakuwa Chester maisha yake yote. Alipiga risasi pia ya goti lake ikatoka. Haya basi,
But they are trying to find something to identify themselves with.
Lakini wanajaribu kupata kitu cha kujitambulisha nacho. Sababu ya wao kufanya hivyo ni kwa sababu kwamba kuna kitu fulani ndani yao, naye Mungu aliwafanya hivyo.
But God made them an example to be identified with.
Lakini Mungu aliwafanyia mfano wapate kujitambulisha nao, na hapo ni wakati alipomfanya Yesu Kristo kuwa mwokozi wako.
That's the example. That's what people want. Should
Huyo ndiye mfano, huyo ndiye watu wanayemtaka, wanaopaswa kutaka kutambulishwa pamoja na Yesu, kuwa kama yeye.
If all the little boys
Kama maskini wavulana wote wanaotaka kuwa Hopalong Cassidy ama baadhi ya hawa wengine ama hawa wasichana wadogo akina Annie Oakley na kadhalika, laiti wangalitaka tu kuwa kama Yesu kadri wanavyotaka kuwa namna hiyo,
The Sunday schools would be running over everywhere.
Shule za Jumapili zingekuwa zimefurika kila mahali. Kama wanawake wanaotaka kuwa kama bingwa fulani wa sinema wangetaka kuwa kama Yesu,
The church, well, they'd never have to take up an
kanisa mbona kamwe haingewalazimu kuchukua sadaka.
Certainly, God made a man to desire to have an example.
Hakika.
And God gave him an example.
Mungu alimfanya mwanadamu kutamani kuwa na mfano, ndipo Mungu akampa mfano. Mfano huo ni Yesu Kristo, kutambulishwa pamoja naye.
Now, if we would be more like him, then there wouldn't be so many big shots in the world.
Sasa kama tungekuwa zaidi kama yeye, basi kusingekuwako na wakubwa wengi hivi duniani, kusingekuwako na watoto wowote wenye njaa ulimwenguni, kusingekuwako na whisky yoyote, wala kunywa pombe, wala kucheza kamari.
God gave us an example to be like, but we refuse to be it.
Mungu alitupa mfano wa kufanana nao, bali tunakataa kuwa huo. Sasa hiyo ndiyo shida ya ulimwengu. Wana shauku, Mungu amewapa hiyo, bali wameigeuza vinginevyo.
It's time to return back and get on the right
Wakati wa kurudi na kuingia kwenye njia ya kweli umewadia, na tuanze kuangalia Kalvari. Maumbile yanathibitisha hilo.
Now, if people of this day with that great
Sasa kama watu wa siku hizi pamoja na shauku hiyo kuu na kutaka makuu kuwa kama mtu mwingine, kama mfano,
if they took Christ as their example,
kama walimchukua Kristo kama mfano wao, basi tungeweza kumfuta kazi kila polisi aliyekuwako nchini.
Everybody would be meek and humble.
Kila mtu angekuwa mpole na mnyenyekevu, kila mtu angekuwa mwema na kuwa na upendano wa ndugu mmoja kwa mwingine. Kamwe kusingekuwako na kisa cha kupiga talaka kilichowasilishwa mahakamani katika nchi yetu. Kamwe kusingekuwako na maradhi yoyote.
We could even dismiss hospitals if
Hata tungeziondolea mbali hospitali kama kila mtu angejaribu kumfanya Yesu Kristo mfano wao. Tusingekuwa na haja ya kitu kingine chochote.
So that nature is in the man, but he
Kwa hiyo asili hiyo iko ndani ya mwanadamu, bali anaiweka kwingine. Anamfanya mtu fulani. Nanyi mwajua Biblia ilisema ya kwamba tumelaaniwa tunapoufanya mwili tegemeo letu.
When you try to make flesh your stay,
Unapojaribu kuufanya mwili tegemeo lako ama kuweka matumaini yako katika mwili, Biblia ilisema umelaaniwa. Jinsi ninavyojua hilo vizuri, ni rahisi sana kufanya hivyo. Hii ndiyo inayosababisha mengi yake ni vibanda vyetu vya kuuzia majarida machafu. Makazi yetu yamejaa picha zilizobandikwa ukutani. Skrini zetu za habari kamwe hazikaguliwi, zimefunguliwa wazi, zinaweza kutoa mizaha ya namna yoyote ama kufanya mambo ya kutisha. Hakuna usafi miongoni mwetu tena. Ninajua mnafikiri mimi ni mkali sana juu ya hilo, lakini ni mtu fulani anapaswa kuwa mkali kwake. Halina budi tu kufanywa. Nilipokuwa mvulana mdogo, nilisoma kitabu cha Tarzani Masokwe. Mama alikuwa na zulia la kale la manyoya ambalo Bi Wathen alikuwa amempa, akaliweka mbele ya kabati la jikoni. Nilikatakata kitu hicho nikajifanyia suti ya Tarzani na kulala juu ya mti kwa juma moja. Nilitaka kuwa Tarzani. Ndipo niliposoma kitabu cha Mlinzi Mpweke wa Nyota. Niliendesha mpini wa ufagio ukaisha, ukiwa ni farasi mdogo ambao nikijaribu kuwa mlinzi mpweke wa nyota. Si zaidi ya vile watu watakavyofanya, ni kile usomacho, muziki unaosikiliza.
Go into a restaurant and this old rock and roll. No wonder people are going crazy.
Unaingia mkahawani na maskini roki hii, si ajabu watu wanaingia kichaa. Hilo linatosha kumwingiza mwanadamu kichaa.
But oh, I'll be thankful all through
Lakini lo, nitashukuru kote katika umilele kwa siku moja niliposoma kumhusu Yesu. Hilo liliniridhisha.
I want to be like him. That's my desire.
Ninataka kuwa kama yeye. Hiyo ndiyo shauku yangu, kuweza kugeuza shavu hilo lingine ama kwenda maili ya pili, kuweza kusamehe wakati mambo yamekuzidia. Usiwe na neno dhidi ya mtu yeyote, ingawa wanakutendea mabaya unavyostahili ama usivyostahili kwa kutenda mema kwako, lakini hata hivyo wapende.
That's the way I want to be. I want to be
Hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa. Ninataka kuwa mtu wa namna hiyo. Ninataka kuweza kwamba wakati ninapotukanwa nisitukane pia.
That's the kind of example that God gave
Hiyo ndiyo aina ya mfano ambao Mungu alitupa katika Yesu Kristo.
We ought to be identified with him.
Tunapaswa kutambulishwa pamoja naye. Je, unatambulishwaje pamoja naye? Ungesema, ndugu Branham, sasa kupata inakubidi kuvaa kama mabingwa wa Hollywood na kufanya mambo haya mengine, lakini unatambulishwaje pamoja na Yesu Kristo?
First, you repent of what you already have done.
Kwanza unatubia yale uliyofanya tayari, ndipo basi unatambulishwa pamoja naye hapa dimbwini.
And then you're No doubt but what many will be identified with him in a few minutes.
Hapana shaka ila wengi watatambulishwa pamoja naye katika dakika chache. Dimbwini unatambulishwa pamoja naye katika ubatizo, kwa kuwa kama tukizikwa katika Kristo, tunatambulishwa katika mauti yake, kuzikwa na kufufuka. Hiyo ndiyo sababu tunabatizwa.
We go down into
Tunaingia majini, tunatoka tupate kushuhudia ya kwamba tunaamini katika kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
And if we be planted in his likeness, in his death, God
Na kama tukipandwa katika sura yake, katika mauti yake, Mungu alitupa ahadi, tutakuwa kama yeye katika ufufuo.
Identify yourself with some movie queen.
Jitambulishe na malkia fulani wa sinema, uone mahali utakapokuwa. Jitambulishe na kaoboi fulani ama tineja fulani, uone mahali utakapokuwa.
But I challenge you tonight, identify yourself with Jesus Christ.
Ila nakupa changamoto usiku wa leo, jitambulishe na Yesu Kristo katika mauti yake, katika kufufuka kwake, uone mahali utakapokuwa katika ufufuo. Kwa kuwa kama tukiteswa pamoja naye, tutatawala pamoja naye.
God has given us the promise.
Mungu ametupa ahadi. Shauku yangu yote ni kuwa kama yeye.
Take me, O Lord, and mold me and make me, shape me over again.
Nichukue ee Bwana, na unifinyange na unifanye, nichonge tena, kama yule nabii aliyeshuka kwenye nyumba ya mfinyanzi, nivunje na kunifinyanga tena.
In the Old Testament, When a man wants to be identified at the house of God,
Katika Agano la Kale, wakati mtu anapotaka atambulishwe katika nyumba ya Mungu, alichukua kitu kisicho na hatia sana angaliweza kupata, mwanakondoo.
he took the most innocent thing he could find, a lamb. And he knew the lamb was free from sin because it knowed no sin.
Naye alijua mwanakondoo alikuwa huru na dhambi, maana hakujua dhambi. Naye akaenda na kumchukua huyo mwanakondoo na kuweka mkono wake juu ya kichwa chake na kukiri dhambi zake.
And he went and took the lamb and put his hand upon its head and confessed his sin. And by faith he transferred his sins on the lamb, and the innocence of the lamb back on him.
Na kwa imani akazihamisha dhambi zake juu ya yule mwanakondoo, ndipo kutokuwa na hatia kwa huyo mwanakondoo kukamrudia yeye.
And then the lamb died because it was a sinner.
Halafu basi huyo mwanakondoo akafa kwa sababu alikuwa ni mwenye dhambi, naye huyo mtu akaishi kwa tendo la imani la kutii aliyosema Mungu.
And the man lived by an act of faith of obeying what God said. But what did he do? He went right back out of the temple with the same desire he had when he come in.
Lakini yeye alifanya nini? Alitoka moja kwa moja hekaluni akiwa na tamaa ile ile aliyokuwa nayo alipoingia, kwa sababu wakati seli hiyo ya damu ilipovunjwa, ambayo uhai huanza katika seli moja ya damu, ndipo wakati seli hiyo ya damu ilipovunjwa, uhai wa huyo mwanakondoo usingeweza kuingiana ama kurudi katika uhai wa mwanadamu, kwa sababu ulikuwa ni uhai wa mnyama.
Because when that blood cell is broken, which the life starts in one blood cell, and when that blood cell was broken, the life of the lamb would not coincide or come back into the human life because it was an animal life. The man went out with the same desire he had.
Mtu alitoka na shauku ile ile aliyokuwa nayo.
So therefore he committed sin continually all the time But there come a time when God made us an example.
Kwa hiyo basi aliendelea kutenda dhambi wakati wote tena.
And he gave us the Lord Jesus.
Lakini ulifika wakati ambapo Mungu alitutolea mfano, naye akatupa Bwana Yesu.
And when a sinner puts his hands upon his precious head and confesses his sins, and his sins is transformed, transferred from the sinner to Jesus, and the innocence of Jesus is transferred by the Holy Ghost back into that person.
Basi mwenye dhambi anapoweka mikono yake juu ya kichwa chake cha thamani na kukiri dhambi zake, nazo dhambi zake zinabadilishwa ama kuhamishwa kutoka kwa huyo mwenye dhambi hadi kwa Yesu,
He's a new creature in Christ.
nako kutokuwa na hatia kwa Yesu kunahamishwa na Roho Mtakatifu kurudi ndani ya mtu huyo. Yeye ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu.
That's where I want to be identified.
Hapo ndipo ninataka kutambulishwa.
The Bible said he knowing no sin was made sin for us.
Biblia ilisema yeye pasipo kujua dhambi alifanywa dhambi kwa ajili yetu.
The reason he suffered was for our sins.
Sababu ya yeye kuteseka ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zetu, na si zaidi ya yaliyo kweli.
And it's no more than what is right. No more than our duty is to look at these things and see at these desires that we have that God put in us to create up in us to make us to want to be like Him.
Jukumu letu si zaidi ya kuangalia vitu hivyo na kuona ya kwamba shauku hizi tulizo nazo ambazo Mungu aliweka ndani yetu, kuumba ndani yetu, kutufanya kutaka kuwa kama yeye.
And now if you can see it by faith before the real desire ever strikes you, come forward, be identified with Him in baptism.
Na sasa kama unaweza kuliona kwa imani kabla shauku halisi kamwe haijapata kukugusa, njoo huku utambulishwe pamoja naye katika ubatizo.
And then as you're planted in the likeness of His death, you shall also share in His likeness in the resurrection.
Halafu basi kwa kuwa umepandwa katika mfano wa mauti yake, utashiriki pia katika sura yake katika ufufuo. Kwa kuwa wakati alipotoka kaburini, alikuwa ni Yesu yeye yule aliyeingia kaburini.
For when He come from the grave, He was the same Jesus that went into the grave. And if we be in Christ, how do we get in? By Holy Spirit baptism.
Na kama tukiwa ndani ya Kristo, tunaingiaje?
At that day we'll come forth and share in His resurrection.
Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwenye siku hiyo tutatokea na kushiriki katika ufufuo wake.
There used to be a little song that I used to sing years ago.
Kulikuwako na maskini wimbo mdogo ambao nilizoea kuimba miaka mingi iliyopita.
To be like Jesus, to be like Jesus.
Kuwa kama Yesu, kuwa kama Yesu.
On earth I long to be like Him.
Duniani ninatamani kuwa kama yeye. Kote katika safari ya maisha, kutoka duniani hadi utukufuni,
All through life's journey, from earth to glory, I only ask to be like Him.
ninaomba tu kuwa kama yeye.
From Bethlehem's manger came forth a stranger, stranger to the world.
Kutoka zizi la Bethlehemu alitokea mgeni, mgeni kwa ulimwengu.
On earth I long to be like Him.
Duniani ninatamani kuwa kama yeye. Kote katika safari ya maisha, kutoka duniani hadi utukufuni,
All through life's journey from earth to glory, I only ask to be like Him.
naomba tu kuwa kama yeye.
Share in His meekness, you'll share also in His power.
Shiriki katika unyenyekevu wake, utashiriki pia katika nguvu zake.
Share in His obedience, and you'll share in His resurrection.
Shiriki katika utii wake, nawe utashiriki katika kufufuka kwake. Fanya jinsi Mungu alivyosema ufanye.
Do as God says do. In my heart, the greatest thing that I can think of is to be like Jesus Christ, to be identified with Him.
Moyoni mwangu, jambo kubwa kuliko yote ninaloweza kuwazia ni kuwa kama Yesu Kristo, kutambulishwa pamoja naye.
There's why I baptize the people in the name of Jesus Christ, because He is our identification.
Hiyo hapo sababu ya mimi kuwabatiza watu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye utambulisho wetu.
We pack the identification.
Tunabeba ule utambulisho. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, lifanyeni katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimsifu Mungu kwake.
Whatsoever you do in word or deed, do it in the name of Jesus Christ, giving praise to God for it. And we are identified with Him in baptism.
Nasi tunatambulishwa pamoja naye katika ubatizo. Usiku wa leo tutabatiza katika dakika chache tu watu hapa chumbani, walio hapo wapate kubatizwa.
Tonight we're going to baptize just in a few minutes. People here in the room that's here to be baptized. And if there's any desire in your heart that you want, have any great worldly ambition, repent of them right now.
Na endapo kuna shauku yoyote moyoni mwako kwamba unataka, una shauku yoyote kuu ya kilimwengu, zitubie hizo sasa hivi.
Tell God you're sorry that you wanted to be some great worldly person.
Mwambie Mungu unasikitika ya kwamba ulitaka kuwa mtu fulani mkuu wa ulimwengu.
Say, Lord, my complete ambition is to be like Jesus.
Useme, Bwana, shauku yangu kamili ni kuwa kama Yesu.
Come meekly, humbly.
Njoo kwa upole, unyenyekevu.
Then when you
Halafu unapoweka mikono yako juu ya kichwa chake na kwa imani ukiri dhambi yako, useme, Bwana, nasikitika nilifanya hivyo. Basi itakuwaje?
God will transfer all your guilt.
Mungu atahamisha hatia yako yote juu yake na kuchukua kutokuwa kwake na hatia na kukurudisha juu yako, nawe unasimama umehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ulimwamini Yesu Kristo mwanawe.
What a plan of salvation. Then
Ni mpango wa jinsi gani wa wokovu! Ndipo utashiriki katika utukufu wake. Wema wa Mungu utaingia moyoni mwako.
The power of his resurrection will make
Nguvu za kufufuka kwake zitakufanya mtu mpya, zitaridhisha kila shauku.
When I was a boy,
Nilipokuwa mvulana, nilijaribu kufanya kila kitu. Nilifanya kila kitu nilichokuwa mkubwa kutosha kufanya, na mambo mengi sana ambayo sikuwa mkubwa kutosha kuyafanya nilijaribu. Nilikuwa nikipenda, ninapenda kuwinda. Nilidhani hilo lilikuwa ndilo. Nilidhani kama mimi, baba yangu alikuwa mpanda farasi, nami nikawazia, laiti ningaliweza kwenda magharibi na kuwafunza farasi wao. Lakini ndugu, wakati mmoja huko juu nyuma kabisa kwenye milima ya Arizona, nikilitelemsha kundi la ng'ombe usiku mmoja, nilikuwa nimeketi pale, ndipo mvulana aliyeitwa Slim alikuwa na kichanuo cha siku nyingi pamoja na kipande cha karatasi juu yake. Alikuwa akicheza. Jamaa mwingine aliyeketi pale kutoka Texas akiwa na gitaa akiipigapiga, nao akaanza wimbo. Nilikuwa nimetoa matandiko yangu kwenye farasi, nikakilaza chini kichwa changu nikiyatumia kama mto, nayo blanketi yangu imenifunika, nami mle ndani, na ningali nimevaa buti zangu, jozi ya vichokoo imeninyanyua ardhini, naye akaanza kuipigapiga.
Down at the cross where my
Msalabani alipofia Mwokozi wangu.
Down there for
Huko chini nililia nipate kutakaswa kutoka dhambini.
There to my heart
Hapo damu ilipakwa moyoni mwangu.
Glory to his
Utukufu kwa jina lake. Nikajaribu kuivuta blanketi juu na kuyafunga masikio yangu. Ningeangalia juu, nazo nyota zinaning'inia chini, na hiyo misonobari inayochachatika milimani ilionekana kulia, Adamu, uko wapi?
Oh, cattle raising was a second thing.
Lo, kufuga ng'ombe kulikuwa ni jambo la pili. Nilitaka kumpata Mungu. Huko nyuma kabisa nikapiga jozi ya hivyo vichokoo, nikasema, Bwana, sijui wewe ni nani, lakini usiniadhibu mpaka ninapoweza kupata kitu kilicho halisi.
I said, "Sir, I don't know who you are,
Siku mbili baadaye, chini mjini nikiketi kule, na baada ya siku chache baadaye, baada ya kuwakusanya ng'ombe, nilikuwa nimeketi pale kwenye maskini benchi ya kale ya mbugani. Maskini msichana wa Kihispaniola akapitia hapo, nami nilikuwa nimeketi pale nikiwaza juu ya Mungu. Ingekuwa ni nini? Maskini msichana mdogo akapitia pale, nami mvulana wayapata tu miaka 18 akaangusha leso yake na kupita.
I said, "Woman, you dropped your handkerchief." Just the thoughts of God had changed my
Nikasema, mwanamke, umeangusha leso yako. Mawazo tu ya Mungu yalikuwa yamebadilisha shauku yangu. Maskini moyo wangu wa Kiairishi ulikuwa ukiona njaa. Nilitaka kitu fulani, kitu fulani kilichoridhisha. Mungu amenipa majaliwa ya kuwinda kote ulimwenguni, Afrika, India, kote milimani, Kanada, kwenye baadhi ya safari zilizokuu sana na kuvunja rekodi za dunia. Yote yote ni sawa,
But there's nothing that'll take the place of that
lakini hakuna kitu kitakachopachukua mahali pa nguvu hizo za Mungu aliye hai akishuka kuingia nafsini mwako. Ninapofika kule, ninapenda milima, ninapenda kutua kwa jua. Ninapigilia tu kigingi na kumfunga farasi wangu na kupanda juu ya milima na kukaa siku kadhaa nikiangalia tu jua likichomoza na kutua, nikiwasikia tai wakipiga makelele. Ni kuzuri, ninapenda kuwa kule. Ila ndugu, moyo wangu unaanza kudundadunda na kupiga ninapowazia juu ya
Unclean, unclean, the evil spirit.
mchafu, mchafu, pepo wachafu walimrarua.
All is well.
Yote ni mema Yesu anapokuja kukaa.
I begin to think of the
Ninaanza kuwazia juu ya wagonjwa na mwito ule, ndipo kuna kitu fulani ndani yangu kinacholia, shuka kwenye milima hii upesi sana, shuka kule kwa watu.
I want to identify myself as his servant.
Ninataka kujitambulisha mwenyewe kama mtumishi wake miongoni mwa watu wake. Lo, jinsi ninavyopenda kujitambulisha pamoja naye.
Then in regards to that, he comes back among us and
Halafu kuhusu hilo, yeye anarudi miongoni mwetu na kujitambulisha mwenyewe pamoja nasi. Yeye yupo hapa usiku wa leo, rafiki.
It's time now for the baptismal service
Ni wakati sasa wa kuanza ibada ya ubatizo katika yapata dakika 10. Nami nataka kusema jambo hili moja kabla hatujaifanya, kabla hatujaanza.
Jesus Christ, the Son of
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Just a lot of comments I want to say, but I don't have the time.
Matamshi mengi tu ninayotaka kutoa, ila sina wakati.
Jesus Christ, the Son of God, has identified himself in His Word.
Yesu Kristo mwana wa Mungu amejitambulisha mwenyewe katika neno lake.
Jesus Christ, the Son of God, identified himself in the meeting this morning by giving discernment.
Yesu Kristo mwana wa Mungu alijitambulisha mwenyewe mkutanoni asubuhi ya leo kwa kufanya upambanuzi.
Identifies himself and bringing a sinner from the ruts of sin to a new man, a new creature.
Hujitambulisha mwenyewe katika kumleta mwenye dhambi kutoka katika njia za dhambi akawa mtu mpya, kiumbe kipya.
Take the lowest of woman or the lowest of man, drunkard, alcoholic, and whatever it is, and straighten them up and clean them up and make a gentleman or a lady out of them.
Humchukua mwanamke aliye duni kuliko wote ama mwanamume aliye duni kuliko wote, mlevi, mlevi sugu na chochote kile, na kuwanyosha na kuwasafisha na kuwafanya muungwana ama mama wa heshima.
That's my Lord. Take the man that's sick and afflicted and no hope for him and raise him up to a new life again.
Huyo ni Bwana wangu. Humchukua mtu aliye mgonjwa na anayeteseka wala hamna matumaini kwake na kumwinua kwenye maisha mapya tena.
Then appear into our midst and identify himself as the same Jesus to know the very thoughts of our heart.
Kisha anaonekana miongoni mwetu na kujitambulisha mwenyewe kama Yesu yeye yule, kujua mawazo ya moyo wetu.
Stand in our midst in his people. God in his people identifies himself.
Anasimama miongoni mwetu katika watu wake, Mungu ndani ya watu wake, akijitambulisha mwenyewe.
He's here now.
Yeye yupo hapa sasa, Roho Mtakatifu yeye yule.
That same Holy Spirit. Before we start that meeting in here for the baptism, while brother's getting ready, I wonder if
Kabla hatujaanza mkutano huo humu ndani wa ubatizo, wakati ndugu akijiandaa, ninashangaa hili.
I wonder if there's any in here that didn't get prayed for this morning.
Ninashangaa iwapo kuna yeyote hapa ambaye hakupata kuombewa asubuhi ya leo, nawe ni mgonjwa.
And you're sick. Let's see your hand. Go up. Put up your hands if you're sick and needy, and you did not get prayed for this morning.
Hebu tuone mkono wako ukiinuliwa. Inueni mikono yenu kama nyinyi ni wagonjwa na wahitaji, wala hamkuombewa asubuhi ya leo.
No prayer cards or nothing, just
Hakuna kadi za maombi wala chochote kile, wagonjwa tu na wanaoteseka.
sick and afflicted. All right.
Vema.
Let's bow our heads just a moment.
Na tuinamishe vichwa vyetu kwa dakika moja.
Lord, with this tightened throat, rusty voice,
Bwana, pamoja na koo hili lililojifunga, sauti iliyochoka, lo, ninaomba ya kwamba wewe utaizamisha moyoni ile mbegu kwa vyovyote vile,
oh, I pray that you'll sink into the hearts the seed anyhow, into the people's heart that we must be identified with you. For it's an old proverb here on earth,
ndani ya moyo wa watu tupate kutambulishwa pamoja nawe.
the bird is known by his feathers, and the man is known by the company he keeps.
Kwa kuwa ni methali ya kale hapa duniani, ndege anajulikana kwa manyoya yake, naye mtu anajulikana kwa wenziwe.
And dear Heavenly Father, we pray that you'll be our company.
Pia mpendwa Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba wewe utakuwa mwenzetu.
Lord, let us have you if it costs everything that we have on this earth.
Bwana, jalia tuwe nawe kama itagharimu kila kitu tulicho nacho duniani.
Let us be identified as that man really lives with God.
Jalia tutambulishwe kama mtu huyo kweli anaishi pamoja na Mungu.
His company is God.
Mwenziwe ni Mungu.
Let it be said like it was with Peter and John after they had passed through the gate called Beautiful and said, I don't have any money, but what I do have, I'll give you.
Jalia isemwe kama ilivyokuwa kwa Petro na Yohana baada ya kupita kwenye lango lililoitwa Zuri na kusema, sina pesa zozote, lakini nilicho nacho nitakupa.
And the crippled man was made well.
Ndipo yule kiwete akaponywa.
And when before the courts the people said they perceived they were ignorant and not learned.
Na wakati mbele ya mahakama watu walisema waliona walikuwa wasio na elimu wala maarifa.
They had no education, but they did perceive that they had been identified with the right kind of company.
Hawakuwa na elimu, bali waliona kwamba walikuwa wametambulishwa na wenzi wazuri.
They had been with Jesus. God, that's my heart's desire,
Walikuwa pamoja na Yesu. Mungu, hiyo ndiyo shauku ya moyo wangu, kutambulishwa pamoja na wewe kama mmoja wa watumishi wako, kama mtu anayekupenda, mtu ambaye angekuwa mkweli kwako na kutii misemo ya kitabu chako na kufanya yote nijuayo kufanya, hiyo ni kweli.
to be identified with you as one of your subjects, as one who loves you, one who will be true to you and keep the sayings of your book and do all that I know to do that's right. Now, Father, will you again tonight identify yourself among us, that the people might know that this is just not something, oh, some special time or something on that order, Lord.
Sasa Baba, naomba ujitambulishe mwenyewe tena miongoni mwetu usiku wa leo, kusudi watu waweze kujua ya kwamba hiki si kitu fulani tu, lo, wakati maalum ama kitu cha namna hiyo. Bwana,
Let it be known tonight that you're the same God that was here this morning.
jalia ijulikane usiku wa leo ya kwamba wewe ni Mungu yeye yule aliyekuwa hapa asubuhi ya leo.
You have the same power and the same things that you did this morning you can do again tonight.
Una nguvu zile zile na mambo yale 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 uliyofanya asubuhi ya leo unaweza kuyafanya tena usiku wa leo.
You promised that they would be in the last days.
Uliahidi ya kwamba yatakuwa katika siku za mwisho.
Many here couldn't perceive enough faith.
Wengi hapa wasingeweza kupata imani ya kutosha.
We pray that you'll give them faith now.
Tunaomba ya kwamba wewe utawapa imani sasa.
Let thy Spirit be identified among us.
Pia jalia Roho wako atambulikane miongoni mwetu, kwa kuwa wewe ulisema, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya aniaminie mimi.
For you said, the works that I do shall he also that believeth on me.
Kwa hiyo ninaomba Mungu ya kwamba utatambulisha ya kwamba wewe upo hapa pamoja nasi usiku wa leo na ungali unatupenda.
So I pray, God, that you'll identify that you are here with us tonight and are still love us.
Nawe unamtaka kila mtu humu ndani ambaye hajabatizwa aje na kutambulishwa pamoja na wewe,
And you want every person in here that hasn't been baptized to come and be identified with you, that they too might be partakers of this wonderful grace that can be transferred from us to Him and from Him to us, our guilt to Him and His grace to us.
ili kwamba wao pia waweze kuwa washiriki wa neema hii ya ajabu ambayo inaweza kuhamishwa kutoka kwetu hadi kwake na kutoka kwake hadi kwetu, hatua yetu kwake na neema yake kwetu.
Grant it, Lord.
Tujalie Bwana.
Hear our prayers as we ask in the name of Jesus, thy Son. Amen.
Yasikie maombi yetu tunapoomba katika jina la Yesu mwanao. Amina.
We are standing in the shadow of the just justice of God. Every time that two or three are gathered together in the name of Jesus Christ, He promised to be in their midst.
Tumesimama kwenye kivuli cha haki ya Mungu. Kila wakati ambapo wawili au watatu wamekusanyika pamoja katika jina la Yesu Kristo, yeye aliahidi atakuwa miongoni mwao.
Now I don't know. I guess part of the prayer cards is taken out.
Sasa sijui, nadhani sehemu ya kadi za maombi imechukuliwa.
Some of you may still have some. Many of you don't have prayer cards.
Baadhi yenu huenda mngali na zingine.
It doesn't matter.
Wengi wenu hamna kadi ya maombi.
Whether you have or whether you have not.
Haijalishi kama unayo au huna.
If you're sick, you're sick. And if this God who wrote this Bible, do you solemnly believe in him?
Kama wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa. Na endapo Mungu huyu aliyeiandika Biblia hii mnamwamini kwa uchaji,
If he shall return again into our midst to prove himself besides of the preaching of the word that he's here, convincing sinners that he's here, if he is here to heal the sick and will reveal the cause as he did when he was here on earth, will you gladly accept your healing if you will raise your hand?
kama atarudi tena miongoni mwetu kujithibitisha mwenyewe, mbali na kuhubiriwa kwa neno ya kwamba yeye yuko hapa, akiwashawishi wenye dhambi kwamba yeye yuko hapa, kama yeye yuko hapa kuwaponya wagonjwa na atafunua asili yake kama alivyofanya alipokuwa hapa duniani, kwa furaha utakubali uponyaji wako? Kama utaukubali, inua mkono wako mahali popote tu.
Just anywhere. We ain't got no, I wouldn't know what prayer cards they're giving them. We're not going to have prayer cards.
Hatuna nini, hatuna nini.
Just you pray.
Nisingejua aliwapa kadi zipi za maombi.
And you believe.
Hatutakuwa na kadi za maombi. Nini tu, ombeni na muamini.
And if he will do so and will identify himself,
Na endapo atafanya hivyo na atajitambulisha mwenyewe, inakupasa kujionea aibu kutojitambulisha pamoja naye.
you should be ashamed not to identify yourself with him then.
Basi unapaswa kufanya hivyo.
You should do it. Now here's a straight challenge.
Sasa hii hapa changamoto ya moja kwa moja.
In the church this morning, we gave prayer cards and called them to the altar and prayed for them.
Kanisani asubuhi ya leo tulisambaza kadi za maombi na kuwaita madhabahuni na kuwaombea.
And the Holy Spirit shook with such a great time until I felt them pull me on the sides.
Ndipo Roho Mtakatifu akatikiswa, tukawa na wakati mzuri sana mpaka nikawahisi wakinivuta pande zote.
It was time to go because I was weak.
Ilikuwa ni wakati wa kuondoka kwa sababu nilikuwa mnyonge.
And now here I'm saying you that don't have prayer cards or whatever you are sitting out there in the audience, you challenge, I challenge you.
Na sasa hapa ninasema, ninyi msio na kadi za maombi ama vyovyote mlivyo, mnaoketi huko nje kwenye kusanyiko, ninyi toeni changamoto.
Do this to believe that the story I've told you of Jesus Christ is true.
Na wapa changamoto kufanya jambo hili, kuamini ya kwamba hadithi niliyowaambia ya Yesu Kristo ni kweli. Nanyi ombeni endapo mu wagonjwa.
And you pray if you're sick. No matter.
Haidhuru.
This morning I tried to see if I could find people that wasn't at the tabernacle.
Asubuhi ya leo nilijaribu kuona kama ningeweza kuwapata watu ambao hawakuwa pamoja na maskani.
Tonight I don't care where you're from.
Usiku wa leo, sijali mahali umetoka.
You just pray.
Wewe omba tu.
And then if that great Holy Spirit of God that we have a picture of there, he will come into this midst.
Ndipo kama huyo Roho Mtakatifu wa Mungu tuliye na picha yake pale, laiti yeye angalikuja miongoni mwetu.
You've heard me preach it so much that he promised the things that he would do, that and then when he was on earth, when he come back into our flesh, he would do the same thing.
Mmenisikia nikihubiri hilo sana, kwamba yeye alituahidi mambo kwamba angefanya hivyo. Na halafu basi wakati alipokuwa duniani, wakati aliporudi katika mwili wetu, yeye angefanya jambo lilo hilo.
Now, if you're sick, pray.
Sasa iwapo wewe ni mgonjwa, omba. Na wapa changamoto.
Challenge God. Say, God, Brother Branham don't know me.
Mpe Mungu changamoto, useme, Mungu, ndugu Branham hanijui mimi.
He knows nothing about me.
Hajui lolote kunihusu mimi.
But if you'll just let him turn to me and let me touch your garment, then you speak, I'll know that you're in connection with this church.
Lakini endapo utamjalia tu kunigeukia, uniruhusu kuligusa vazi lako, kisha unene, nitajua ya kwamba wewe una uhusiano na kanisa hili.
The church is the believers.
Kanisa ni waaminio.
Then I'll know that you're the same yesterday, today, and forever.
Ndipo nitajua ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And you pray.
Nanyi muombe.
I just feel led to do that. I don't know why I did it.
Ninajisikia tu kuongozwa kufanya hivyo.
I feel led to do it.
Sijui ni kwa nini nilifanya hivyo, lakini najisikia kuongozwa kufanya hivyo.
Now, if you'll raise your hand.
Sasa kama utakiinua kichwa chako.
Right here, looking at me is the little woman that had her hand up like this praying just a few minutes ago.
Hapa hapa akiniangalia ni maskini yule mwanamke aliyeinua mkono wake namna hii akiomba dakika chache tu zilizopita.
And she's praying for somebody else besides herself.
Naye anamwombea mtu mwingine mbali na yeye.
I've never seen a woman in my life as I know of.
Sijawahi kumwona mwanamke huyu maishani mwangu nijuavyo mimi.
She looks a total stranger to me.
Yeye ni mgeni kabisa kwangu.
But she's praying for her daughter about an operation.
Bali anamwombea binti yake kwa ajili ya upasuaji.
You're not even from this country. You're from Texas.
Hata hutoki katika nchi hii, umetoka Texas.
That's thus saith the Lord.
Hiyo ni Bwana asema hivi.
Do you have a prayer card?
Una kadi ya maombi?
You don't. Well, you don't need one.
Huna. Huhitaji moja.
Believe with all your heart.
Amini kwa moyo wako wote.
How did I know what you were praying about? Can't you see the God of heaven reveals the secrets of the heart?
Nilijuaje kile ulichokuwa ukiombea? Hivi huwezi kuona Mungu wa mbinguni hufunua siri za moyo?
Didn't Daniel say that in his day? God reveals the secrets of the heart.
Hivi Danieli hakusema hivyo katika siku zake? Mungu hufunua siri za moyo.
There's a lady sitting next to you there.
Kuna mama anayeketi karibu nawe hapo.
She was so happy about it. She had heart trouble, and she wants to be prayed for.
Alikuwa na furaha sana juu yake. Alikuwa na ugonjwa wa moyo, naye anataka aombewe.
So if you just lay your hand over on her.
Kwa hiyo kama utaweka tu mkono wako juu yake.
All right. Now you go back to Chicago and be made well.
Vema. Sasa rudi Chicago na upate afya. Amina.
I don't know that woman either.
Simjui mwanamke huyo pia.
Nothing of her.
Sijui lolote kumhusu.
But God knows you.
Lakini Mungu anakujua.
See, He's making himself identified with us.
Unaona? Yeye anajitambulisha mwenyewe pamoja nasi.
If thou canst believe, all things are This little Jewish woman sitting here, she's praying too.
Kama unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana. Maskini mwanamke huyu wa Kiyahudi anayeketi hapa, yeye alikuwa anaomba pia.
That's right. You was praying for me to say something to you.
Hiyo ni kweli. Ulikuwa unaomba nikuambie jambo fulani.
I've seen your troubles this morning, but I just didn't call it.
Niliyaona matatizo yako asubuhi ya leo, ila sikuyataja.
But them feet you've been bothered about is going to get well. So don't you worry.
Lakini miguu hiyo ambayo imekusumbua itapona. Kwa hiyo usihofu chochote kuhusu hayo.
You believe too? Little lady sitting here?
Unaamini pia, maskini msichana unayeketi hapa?
You believe me to be his prophet, his servant?
Unaniamini mimi kuwa ni nabii wake ama mtumishi wake?
I don't know you. God knows you.
Sikujui. Mungu anakujua.
But if he is God's Spirit with us, then he'll do like Jesus did.
Lakini kama yeye ni Roho wa Mungu pamoja nasi, basi atafanya kama Yesu alivyofanya.
You were praying, and it seems like I was attracted to you there.
Ulikuwa ukiomba na inaonekana kana kwamba nilivutiwa kwako. Huyo hapo malaika wa Bwana karibu naye.
You'll believe your heart trouble will cease.
Kama utaamini, ugonjwa wako wa moyo utakoma na baridi yabisi.
Arthritis. Your name is Miss Wisdom. That's right. You go back and be well.
Jina lako ni Binti Wisdom. Hiyo ni kweli. Rudi na uwe mzima.
I've never seen a woman in my life.
Bi Wisdom, sijawahi kumwona mwanamke huyo maishani mwangu.
But he's God. If you'll just believe it.
Lakini yeye ni Mungu ikiwa tu utaamini.
Here. Look here. See that little lady sitting there with her hand up like this to her mouth?
Hapa, angalieni hapa. Mnamwona yule mama anayeketi pale ameinua mkono wake namna hii kinywani mwake?
Can't you see that light hanging right above the woman there?
Hivi hamwezi kuiona ile nuru inayoning'inia juu ya huyo mwanamke hapo?
Now look. Comes right down towards her.
Sasa angalieni, inashuka moja kwa moja kwenda kwake.
I see it breaking.
Ninaiona ikivunjika.
She's got trouble with the liver. Bothered with the liver trouble.
Ana ugonjwa wa ini, anasumbuliwa na ugonjwa wa ini.
It's a gallbladder trouble.
Ni ugonjwa wa tezi kibofu. Vema, wewe ni Bi Palmer.
You're Mrs. Palmer. That's it. I remember now.
Jambo ndilo hilo.
I didn't see just a vision. I see you sitting by Brother Palmer.
Ninakumbuka sasa ni nani. Si kuona, ni ono tu.
That's right, sister.
Ninakuona umeketi karibu na ndugu Palmer.
Now you go and be well.
Hiyo ni kweli dada.
Believe with all your heart.
Sasa nenda na uwe mzima. Amini kwa moyo wako wote.
There's a little lady sitting behind her too that looked up kind of astonished right behind her.
Kunaye maskini msichana anayeketi nyuma yake pia, aliyeangalia juu kidogo, amestaajabu papo hapo nyuma yake.
You think the tonsil trouble of those two children will leave it, sister?
Unafikiri matatizo ya findo za hao watoto wawili yataondoka, dada, nawe pia?
And you also?
Basi nenda zako nyumbani na ushangilie na kuwa na furaha.
And go on your road home and rejoice and be happy. Put your hand over on the babies, both of them with those troubles, and your trouble left also.
Weka mkono wako juu ya hao watoto wachanga wote wawili wenye matatizo hayo, nalo tatizo lako liliondoka pia.
You're healed in the name of the Lord Jesus. All of you shall get well, be well.
Mmeponywa katika jina la Bwana Yesu ninyi nyote. Mtapona muwe wazima.
Can you see the living God living today?
Mnaweza kuona Mungu aliye hai yu hai leo hii? Yeye ni mkuu vile vile mahali popote, sivyo?
He's just as great anywhere, isn't he?
Hivi hamtaki kutambulishwa pamoja na yeye?
Don't you want to be identified with him?
Bila shaka mnataka.
Certainly you do. Surely you want to.
Hakika mnataka kutambulishwa.
Now let us bow our heads just a moment before it weakens me so much.
Sasa hebu na tuviinamishe vichwa vyetu kwa muda kidogo tu kabla ya mimi hunidhoofisha sana. Ni wangapi wanaotaka kukumbukwa katika maombi sasa hivi,
How many wants to be remembered in prayer just now, saying, God be merciful to me. I now want to believe the Lord Jesus. I want all my troubles straightened out now.
mkisema, Mungu unirehemu. Sasa ninataka kumwamini Bwana Yesu na nataka shida zangu zote zinyooshwe sasa.
God be with you.
Mungu awe pamoja nanyi.
Lord, who brought again Jesus from the dead, the God of heaven, I pray thee in their behalf that this will be the hour that they'll believe.
Bwana, wewe uliyemleta tena Yesu kutoka kwa wafu, Mungu wa mbinguni, ninakuomba wewe kwa niaba yao ya kwamba hii itakuwa ndiyo saa ambayo wataamini, waje mbele kama hawajapata kufanya hivyo awali, wapate kutambulishwa pamoja na Yesu Kristo hapa kwenye dimbwi hili usiku wa leo, kwa kuwa maandiko yalisema kwamba kama tukizikwa pamoja na yeye katika ubatizo na kushiriki na yeye katika mauti yake,
Come forward if they've never did it before, and be identified with Jesus Christ here in this pool tonight. For the Scripture said that as we are buried with him unto baptism and share with him in his death, we'll also share in the resurrection of him.
pia tutashiriki katika ufufuo pamoja naye.
That is the promise in the great Saint Peter of old said, for us to repent and to be baptized into the name of Jesus Christ for remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Hiyo ni ahadi. Naye yule mtakatifu mashuhuri Petro wa kale alituambia sisi kutubu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nasi tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Juma hili lote, huyu hapa binti mkwe wangu ameketi, Bwana, maskini Lois, akiona njaa na kuona kiu na kufunga na kungojea.
All this week, here sits my daughter-in-law, Lord, Lois, hungered and thirsting and fasting and waiting. There sits my sister back yonder, hungering and thirsting and fasting and waiting.
Yule pale dada yangu ameketi huko nyuma akiona njaa na kuona kiu na kufunga na kungojea.
Oh, Lord, send the Holy Ghost just now, somehow into this building and strike their souls with the power of the resurrection.
Ee Bwana, mtume Roho Mtakatifu sasa hivi kwa njia fulani katika jengo hili na kuzigusa nafsi zao kwa nguvu za ufufuo, na uwajalie kusimama kwa miguu yao katika nguvu za ufufuo
And may they rise to their feet in their resurrection power and be identified
Na kutambulishwa pamoja na Yesu Kristo katika kufufuka kwake. Tujalie Bwana. Samehe kila dhambi, achilia ubaya wowote Baba, na utupe neema yako tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Waponye wagonjwa wote na wanaoteseka. Bwana, wewe uko hapa, wewe ni Mungu, wewe hujithibitisha mwenyewe Mungu. Nasi tunaomba hayo tukijua tabia ya Roho wako, ya kwamba ulitenda mambo machache kisha ukatoweka kutoka kwao, ukaenda mahali pengine na kuingia kwenye mji mwingine, kisha ukaondoka na kwenda, lakini uliacha alama nyuma ya kwamba Mungu aishie yu hai. Na mimi naomba Bwana Yesu ya kwamba hii imekuwa ni mguso juu ya mioyo ya hawa watu, ya kwamba kamwe hawatasahau ya kwamba Roho Mtakatifu yupo apate kuponya na kuokoa na kujaza na wema wake. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Sasa ni wangapi hapa walikuwa wabatizwe? Waweza kuinua mkono wako uliyejiandaa. Unaweza kujiandaa basi kwa ajili ya maji katika dakika chache tu. Na sasa wakati tukimngojea Roho Mtakatifu kwa dakika chache tu, ni wangapi hapa hawajampokea Roho Mtakatifu bado, nao wanatamani wakiomba kwa bidii kumpokea Roho Mtakatifu? Tedi, ukiweza, ama baadhi yenu kwenye piano mara moja. Tutaimba baadhi ya nyimbo sasa hivi. Wakati wanawake wanaoenda kujiandaa kwa ajili ya ubatizo, nendeni kwenye chumba hiki, nao wanaume waende kwenye chumba hiki wanaojiandaa kwa ajili ya ubatizo, tunapojiandaa pia kwa ajili ya jambo hilo.
And then we're going to be waiting on the Holy Spirit to come to us and to reveal to us.
Kisha tutamngojea Roho Mtakatifu kuja kwetu na kutufunulia mambo ambayo anatutaka tufanye.
Then we'll turn the lights out in the main auditorium. The minister will be into the waters.
Halafu tutazima taa katika ukumbi mkubwa. Mhudumu ataingia majini hapa, halafu tutafanya ibada ya ubatizo.
Just a moment, just before you turn the light out,
Hebu kidogo kabla tu hujazima taa, ndugu Evans. Ninataka kusoma baadhi ya maandiko wakati tukingojea kwa dakika moja tu, mkiweza.
While they're begin to make ready, I'd like to read some scripture.
Wakati wakianza kujiandaa, ningetaka kusoma maandiko fulani hapa. Ni wangapi wanaoamini ya kwamba Mungu hana kikomo? Hakika yeye yupo hapa sasa hivi. Jambo pekee likupasalo kufanya kupokea Roho Mtakatifu ni kusimama na kumkubali. Mbona nguvu zake zimethibitisha ya kwamba yeye yupo hapa. Tungewezaje kuwa na tashwishi hata moja? Uwepo wake mtakatifu uliobarikiwa ukiosha tu nafsi zetu. Ninajisikia kana kwamba ningeweza kupiga mayowe kwa sauti yangu yote kwa wema wake.
And his mercy endureth forever and ever. He's here.
Nazo rehema zake zinadumu milele na milele. Yeye yupo hapa. Moyo wangu unawaka moto na umejaa shangwe na furaha nyingi kwa sababu ya uwepo wake. Kabla hawajazima taa, ninataka kusoma kutoka Matendo mlango wa kwanza. Nami ninaamini ya kwamba kila mtu mhudumu ama mtu aliye humu ndani, mwinjilisti ama yeyote yule, ya kwamba kutakuwako na hili kwamba Mungu hana kikomo. Mungu hawezi kufanya jambo moja kwa njia moja kisha ageuke na kufanya hivi, kulifanya vinginevyo. Hana budi kulifanya vile vile kila wakati, sivyo? Haya ndiyo matangazo yaliyotoka kwa Mungu. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, yule mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa maajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Yeye alifanya ishara za namna gani kuthibitisha alikuwa Masihi? Kwa kujua mawazo mioyoni mwao. Hiyo ni kweli. Yale Petro aliyosema, kwa ishara na maajabu Mungu alithibitisha ya kwamba yeye alikuwa pamoja naye. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamchukua, mkamsulibisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu amemfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi alitaja habari zake, nilimwona Bwana mbele yangu siku zote, yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hivyo mimi moyo wangu ukapendezewa, ulimi wangu ulifurahi, tena mwili wangu utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Umenijulisha njia ya uzima, utanijaza furaha kwa nyuso zangu. Waume na ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri kwenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Therefore, being a prophet, knowing that God had sworn
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamwinua Kristo kuketi katika kiti chake cha enzi, yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
This Jesus has God raised up, wherefore
Yesu huyu Mungu amemfufua, hivyo basi sisi tu mashahidi wake.
Oh, that just thrills me. We still are his witnesses.
Lo, hilo linanichangamsha mimi. Sisi tungali tu mashahidi wake. Yeye alifufuka katika wafu, yeye yu hai usiku wa leo. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu, akiisha kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe alisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume mpaka nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako.
Therefore let all the house of Israel know surely
Basi nyumba yote ya Israeli wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu ambaye nyinyi mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Now, what language was he
Sasa alikuwa akizungumza katika lugha gani hata lugha hizo zote za ulimwenguni zikamsikia?
Now when they, the peoples, heard this,
Sasa walipoyasikia hao watu haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje waume na ndugu zetu?
A while ago they was crazy.
Muda mfupi uliopita walikuwa ni wazimu kwao. Sasa baada ya mahubiri hayo mazuri sana yaliyokuwa yakitolewa kwa kila taifa lililosimama pale, tutendeje waume na ndugu zetu? Ndipo yakaja maagizo. Kisha
Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
For the promise is unto you,
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
And with many other words did he testify
Akawaambia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
If that ain't the same gospel
Kama hiyo si injili ile ile tunayohubiri siku hizi, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Ishara nyingi na maajabu yakifanywa, uwepo wa Yesu Kristo akijionyesha mwenyewe kuwa hai. Na ubatizo ule ule ulioagizwa papa hapa umeagizwa papa hapa mimbarani pia usiku wa leo.
Then they that gladly received his word were baptized, and the same
Nao waliopokea neno lake kwa furaha wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Dear God, those the rooms are standing full.
Mungu mpendwa, hao vyumba vimejaa watu waliosimama wakijitambulisha katika ubatizo pamoja nawe. Ninakuomba wewe Bwana, kwa niaba yao, ya kwamba kama utawafadhili tu Bwana kwenye wakati huu watakapotoka majini,
May there be something happen to them that their souls
jalia jambo fulani liwapate, ili kwamba nafsi zao zitajazwa kwa Roho Mtakatifu. Jalia waje na waondoke majini, waende wakakudhihirishe katika kuhubiriwa kwa Injili, kufundisha shule ya Jumapili, kunena kwa lugha, kufasiri lugha, kufanya ishara, maajabu na miujiza, na juu ya yote upendo wa Mungu ukiwaka nafsini mwao, pamoja na upole na unyenyekevu na subira na unyenyekevu.
Lord, I commit
Bwana, ninawakabidhi kwako. Wao ni kumbukumbu za uamsho huu, nami naomba ya kwamba wewe utawaweka katika ulinzi wako. Na siku moja, kama ninavyosimama hapa nikiomba juu ya Biblia yako, nikiisha kuhubiri kutoka kwake na kutangaza kwa moyo wangu wote yale ninayowazia kuwa ni kweli, kama utakavyonifunulia mimi.
And Lord, we're waiting on their
Na Bwana, tunangojea ubatizo wao kama vile sisi sote tulivyo katika hili kusanyiko hapa tukiungojea ufufuo. Ndipo siku moja Bwana, wakati tukisimama pamoja katika mahali pa mbinguni, jalia sauti itoke mbinguni, parapanda italia, nao wafu katika Kristo watafufuka kwanza. Jalia tutwaliwe pamoja naye kumlaki Bwana hewani, na tuwe pamoja naye milele. Tujalie Baba.
Keep us healthy and
Tuweke wenye afya na wenye furaha na tuliojaa bidii. Hatuombi pesa, hatuombi mambo rahisi, tunaomba tu kuwa kama Yesu.
Tunataka kutambulishwa pamoja naye, pamoja na Roho kama iliyokuwa ndani yake, mpole, mnyenyekevu, siku zote akifanya kazi za Baba yake.
Identified with Him, with the kind of spirit that was in Him, meek, gentle, always about the Father's business. Lord, in the closing hour of this revival, this identification of many of the precious
Bwana, katika saa ya kumalizika kwa uamsho huu na huu utambulisho wa wengi wa watu wa thamani, endelea kujitambulisha mwenyewe kwa kuwapa Roho Mtakatifu.
continue to identify yourself by giving them the Holy Ghost. Grant it, Father.
Tujalie Baba.
Bless this little tabernacle.
Bariki maskani hii ndogo, bariki kila mhudumu, kila mtu ambaye ameuhudhuria, kila kanisa ambalo limekuwa hapa.
Bless every minister, every person that's attended it, every church that's been here. Lord, I pray that you'll send a revival in every church throughout the world.
Bwana, ninaomba ya kwamba utatuma uamsho katika kila kanisa kote ulimwenguni, nasi tutawaona wakija pamoja kwa moyo mmoja na nia moja kwa ajili ya neema ya unyakuo wa Yesu Kristo tutakayopewa sisi.
And we'll see them come together with one heart and one accord for the rapture grace of Jesus Christ to be given from us. We ask in Jesus' name, amen.
Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Now the lights will be out in the main auditorium for a while.
Sasa taa zitazimwa kwenye sebule kubwa kwa muda kidogo.
These handkerchiefs have been prayed over.
Leso hizi zimeombewa, na sasa taa zitazimwa kwa muda kidogo tu, halafu basi tunyamaze tu, naye mhudumu atakuwa akibatiza mmoja tu baada ya mwingine mpaka tutakapowamaliza.
And now the lights will be out for just a short time. And then just be quiet. And the minister will be baptizing just one right after the other till we get them all. Now, if everyone,
Sasa kama kila mtu anaweza kuona
now one microphone pull that.
sasa, na maikrofoni hiyo moja, vuta maikrofoni hiyo chini ya hilo tangi hapo. Naam, hiyo ni sawa. Inaonekana bora zaidi. Naam.
Listen to the recorder, or they can hear it.
Hiki kinapeleka kwenye kinasa sauti. Vema. Ye anashughulikia hilo.
I wanted to do this myself tonight.
Nilitaka kufanya jambo hili mimi mwenyewe usiku wa leo. Nina joto sana. Naye ndugu Neville amekuwa akipumzika, kwa hiyo tunamtaka mchungaji awe na jambo la kufanya na hii pia, ndugu mzuri sana.
Just a moment, the light.
Hebu kidogo, taa zitazimwa kwenye ukumbi mkubwa, ndipo mtaweza kuona kwa glasi kubwa inayoning'inia nyuma yake, inayoelekea moja kwa moja katika dimbwi ambamo watakuwa wakija kubatiza mara watakapowatayarisha. Na kila wakati wanapobatiza watanini, wazee watafunga hilo pazia. Hiyo itafanya kwa ajili ya wanawake wanapoingia na kutoka majini, na kwa hiyo basi watakuwa wakija mmoja mara baada ya mwingine.
You'll speak your name and tell you who you are.
Utasema jina lako, useme wewe ni nani, na kuwabatiza katika jina la Yesu Kristo.
Now remember, as just a minister,
Sasa kumbukeni, kama tu mhudumu anayewajibika kwa injili hii niliyokabidhiwa, ningeipendekeza kwa mtu yeyote ambaye hajabatizwa katika jina la Yesu Kristo ubatizwe tena. Hivyo ndivyo Paulo alivyosema. Hata wakati huo walipokuwa wamebatizwa kwa njia moja pasipo na jina, yeye alisema itawabidi kubatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Alisema kama malaika akija afundishe kitu kingine chochote na alaaniwe. Hilo linapatikana katika Wagalatia. Wagalatia mlango wa kwanza na kifungu cha 8.
though we are angels in heaven preach any other gospel, let him be unto you accursed.
Ijapokuwa sisi au malaika kutoka mbinguni akihubiri injili nyingine yoyote, na awe kwenu aliyelaaniwa.
Now, just before the ceremony starts, can everybody see?
Sasa kabla tu ya ibada kuanza, kila mtu anaweza kuona akashuka katika maji ya mauti. Sasa tunajiunga na wahudumu wa injili hapa sisi.
Very personal friend of mine down in
Rafiki msiri wangu sana kutoka huko chini.
This lady is a very personal friend to Oral Roberts.
Mama huyu ni rafiki msiri wa Oral Roberts, yeye na mume wake, askari mwingine mkuu mwenye kuwavuta watu wengi kwa Mungu.
Brother Oral Roberts,
Just easy because
one of my worthy friends also.
that's